Teknolojia COSTECH. Dokta, habari ya asubuhi.
Njema njema, shukuru.
Karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa tu jambo.
Sawa.
Naam.
Mada yetu ni teknolojia na ubunifu kuchochea uchumi wa viwanda. Labda umweleze mtazamaji tunapozungumza teknolojia na hii ubunifu ni nini hasa?
Ndugu mtangazaji, kwanza kama unitambulisha, Amos Nungu kutoka COSTECH ambayo ni taasisi ya umma yenye jukumu au dhamana ya kuratibu na kusimamia masuala yote yanayohusiana na sayansi, teknolojia na ubunifu hapa nchini. Sasa ubunifu ni nini? Ni mtambuka kidogo, lakini kikubwa zaidi huwa tunaangalia, tunasema ni kuongeza ufanisi. Ndio unaweza kufanya kwa urahisi kabisa. Ubunifu unaanzia kwenye wazo au unakuja kwenye mfumo, kifaa. Ya kikubwa zaidi ni kuongeza tija, kuongeza ufanisi katika kazi za kila siku. Na kubwa zaidi kwenye tunasema kwa ubunifu, ina maana kwamba kuna changamoto tayari ipo, tunatatua.
Sawa.
Sasa tunapoongelea uchumi wa viwanda moja kwa moja kwenye mada yetu ya leo, tungependa kuiongea, tuende kwa mifano kusudi mtazamaji aweze kutuelewa kirahisi zaidi.
Ndio.
Tumesema ubunifu unaongeza tija, ila teknolojia kwa ujumla wake sasa ndo utendaji wenyewe wa nini kufanikisha viwanda vinafanya kazi. Zamani tulikuwa tunafanya kazi kwenye viwanda kwa kutumia nguvu zaidi. Sasa hivi teknolojia imekuja, unafanya kwa ufanisi zaidi, nguvu kidogo, mitambo ukisasa ule unafanya ile ufanisi unaongezeka kwamba una produce zaidi na zaidi.
Sawa sawa.
Sasa ukiangalia kwamba serikali inasema tunakwenda kwenye uchumi wa viwanda. Sasa ina maana tukitumia nguvu nyingi tutazalisha kidogo. Sasa inabidi tu apply hiyo teknolojia mpya zilizopo kufanya zaidi. Na kama niweza kufanya kwa mifano, mfano mwepesi pale COSTECH tulianzisha ile tunasema kumbi za bunifu hizi na pia atamizi. Vijana hawa mwanzoni tulijikita zaidi kwenye kutumia tehama, lakini sasa hivi tunasema tehama ni mtambuka. Wamekuja na mawazo mazuri sana, baadhi yao wamekuja na viwanda. Kwa mfano tuna kiwanda kimoja cha kutengeneza mbolea, tunasema hizi organic, na wamejikita kwenye mbolea kwa ajili ya mfano kilimo cha parachichi na vitunguu. Ni vijana ambao ni wametoka chuo kikuu cha Dar es Salaam pale, wakaja wakaa COSTECH miaka mitatu. Kwa hiyo wanatumia ile elimu yao wakaongeza ubunifu, tukafanya kuwapatia nafasi ya kuwa coach kidogo. Sasa hivi wana kiwanda kikubwa tu hapo Kariakoo na wanalisha mbolea huko kusini Iringa, Mbeya kwa ajili ya parachichi. Of course hiyo ni moja katika vingi, katika bunifu nyingi ambazo COSTECH ana support pamoja na wadau wengine.
Sawa. Sawa. Dokta, umezungumza hapo jambo zuri sana katika namna gani mnasaidia vijana hasa hawa wanaotoka mashuleni huko mavyuoni kuhakikisha kwamba wanachangamkia hii fursa ya ubunifu ili nchi iweze kutatua changamoto mbalimbali. Mbali na hivyo, kuna shughuli gani nyingine mnaifanya kama kuwashindanisha hawa vijana, sababu tunajua kwamba vijana wengi ambao wanakuja na bunifu hizi na kusanya vipi hawa na kutambua bunifu gani iliyo bora?
Labda nirudi nyuma kidogo. Nimeongelea kidogo kumbi za bunifu. Tulianza na ukumbi mmoja unaitwa Buni na Atamizi DTBI mwaka 2012. Kwa hivyo vijana wengi walikuwa wanakuja pale tume kwa ajili ya kutumia zile kumbi za bunifu kwa pamoja kufanya kazi zao. Sasa kuna vitu viwili. Upande mmoja, kusudi hizi kampuni zisimame na ziweze kuwa kiwanda au hata kampuni biashara kubwa, mtu mmoja hawezi kufanya kila kitu. Kwa sababu mara nyingi yule mbunifu mwenye wazo yeye anabaki kuwa technical zaidi kuliko tukija kwenye nini, kwenye mahesabu, kwenye kuuza.
Ndio.
Kwa hiyo kwanza tulikuwa tunasaidia kuwakutanisha kusudi waunde kikundi waweze kufanya kwa pamoja. Ndio maana hata kwenye halmashauri kule zile pesa za nani za vijana sio na kina mama na walemavu wanaongelea sana vikundi. Kimojawapo ni hicho, kwa maana kwamba kuna mmoja ndio mwenye wazo au ndio mwenye ujuzi ndio mwenye ufundi. Sasa kazi yake ibaki Kumanage ufundi kule, lakini kuna mwingine ambaye anaweza kwenda kuuza, mwingine anaweza kuangalia mahesabu. Kwa hiyo hiyo kwa sababu tunafanya, na sasa hivi tuna kumbi zaidi ya 40 hapa nchini. Ni hiyo hiyo kwa maana ya kwamba hawa vijana waweze kupata na platform, kupata nafasi ya kuja pamoja na kuendeleza hizo bunifu zao. Lakini cha pili, mwaka juzi 2018 COSTECH kushirikiana na wizara tuliandaa mwongozo sasa, kama tulivyosema, kwa maana ya kwamba hawa vijana tuwe na mfumo rasmi wa kuwashindanisha na kuendeleza, badala ya kwamba anakuja mmoja mmoja, wanakuja COSTECH na hizi kumbi zingine, tuwe na mfumo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Ndalichako alizindua mwongozo mwaka 2018 mwezi wa 11. Kwa kuanzia 2019 tukaanza kuanzisha mashindano rasmi ya kitaifa ya tunaita Makisatu, mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Kwa hiyo tulifanya mwaka juzi mwezi wa tatu, mwaka jana mwezi wa tatu, na mwaka huu tarehe 10 tarehe 20 mpaka 26 kutakuwa tena mashindano na kwa Dodoma. Kwa hiyo mantiki ni hiyo hiyo, kwa maana ya kwamba basi tuwe na mfumo rasmi wa kuwaita hao vijana waje na bunifu zao, tuzichuje, tuzishindanishe, alafu tuweze kuwatambua na ikiwezekana pia kuwaendeleza. Sasa huu ni upande mmoja, kwa sababu kuna vijana wengine wameshavuka stage hiyo pia. Kwa hiyo bado tunafanya kazi na wadau wengine kuona tunaendelezaje, lakini mashindano hayo yapo. Na mwaka huu uzuri, Mheshimiwa Waziri Mkuu alishakubali kuwa mgeni rasmi. Kwa hiyo panapo majaliwa tarehe 26 ndio mgeni rasmi kuwashika mkono hao vijana watakaoibuka kwenye mashindano hayo. Na tumeangalia, tuna makundi 7 maalum kabisa. Tumeanzia shule ya msingi mpaka chuo kikuu. Kwa hiyo kuna wengine ni wabunifu watarajiwa. Kwa mfano shule ya msingi na sekondari, wao sehemu kubwa ni kwamba wanatumia nini ile knowledge wanayopata kuiapply kuona kama inafanya kazi. Kwa inawezekana wasiwe na kifaa, wasiwe na ubunifu mzuri sasa hivi, lakini ile inatia hamasa. Sababu mwanafunzi wa sekondari au primary akija pale tarehe 26 akaja akashuka mkono na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa ajili ya ubunifu, kwa ni hamasa kwa wengine. Kwa tuna shule ya msingi, sekondari, tuna kundi la wale wasiotoka kwenye sekta rasmi. Tuna kundi ambalo liko chini ya VETA, kundi liko chini hii na ni vyuo vya kati chini ya NACTE. Pia tuna kundi kwa ajili ya vyuo vikuu na kundi kwa ajili ya hizi taasisi za utafiti na maendeleo. Kwa makundi 7 haya ndo kila kundi linatoa watu 10 ambao wanakwenda Dodoma tarehe 20 mpaka 26.
Sawa. Yana tija gani haya mashindano? Maana mwingine inawezekana nimesema sasa hivi ana takriban miaka 3, mwingine labda ndo anasikia leo daktari anazungumza hapa. Ni tija gani ambayo unaweza kumfahamisha huyu mtazamaji kwamba haya mashindano, kwamba hichi tunachokifanya sisi nyinyi COSTECH kwa kusanya vijana wenye ubunifu na kuwashindanisha, tija yake ni ipi?
Tija ya kwanza kuzidi vyote ambayo nimeiona sasa hivi ni kuzidi kujenga vizuri ule mfumo wa ubunifu hapa nchini. Tunasema the innovation ecosystem. Kwa sababu tunaongelea ubunifu ambao unakwenda kwenye sekta mbalimbali. Kwa mfano ule mfano wa kiwanda cha mbolea, ukiangalia hapa huyu kijana tumemlea pale COSTECH. Kwa hiyo ameapply teknolojia, lakini ni masuala teknolojia sio kwenye tehama huku. Ni teknolojia kwenye masuala ya mbolea ya kemia huku, sawa. Lakini anafanya ubunifu nini kwenye kilimo. Anatengeneza kiwanda. Kwa ukiona kwamba hapo wadau ni tofauti. Sababu kuna wizara ya kilimo, wizara ya viwanda, huku kuna teknolojia. Kwa hiyo haya mashindano yanasaidia kuzidi kuboresha ule mfumo wa ubunifu kwa ujumla wake, kusudi hawa wadau wote kuweza kuwatambua na kuboresha hii mifumo kusudi usaidizi uwe mkubwa zaidi. Kwa hiyo faida ya kwanza kabisa ni huo mfumo wa ubunifu unazidi kuimarika wa nchi. Lakini cha pili, kuna hizo bunifu ambazo tunasema kwamba tunaziendeleza. Unafahamu kuna njia tatu za kuendeleza bunifu. Kama nilivyosema, ubunifu unaweza kuwa kwenye wazo, unaweza kuwa na kifaa, au unaweza kuwa kwenye mfumo. Wote ni ubunifu. Sasa kwa hiyo tulipoanza mara ya kwanza tulikuwa tunaangalia zaidi vifaa. Kwa mtu amekuja na kifaa, kwa hiyo tunamsaidia kuendeleza. Sasa hivi tumegundua kwamba kumbe sio lazima kiwe kifaa. Kwa ndio maana inawezekana ikawa ni katika kuendeleza kwamba kama ni wazo, sasa kulibadili kutoka kwenye wazo kwenda kwenye sampuli kifani, tunasema prototype. Ana wazo lake zuri, kwa tuwe na sampuli kifani ambapo mtu ukiangalia unasema okay, ile wazo kumbe ndio hili hapa. Mwingine anakuja tayari na sampuli kifani hiyo, ana prototype. Sasa msaidie kuboresha.
Kwa sababu kama ametengeneza, tunasema ni, I mean, rudimentary, kama ametengeneza kwa mfano hawa wanatoka kwenye sekta sio rasmi. Kwa hata vifaa alivyotumia sio nani kwamba huwezi ukaenda kukiuza dukani.
Sio bora.
Sio bora. Lakini pia sometimes kwamba pia nani kwamba kile kifaa huwezi kunani kwenda kufanya kuzalisha kwa wingi kwa sababu michoro yake haipo.
Ndio.
Lakini ya tatu ni kubiashirisha. Sababu mwingine ana kifaa sampuli, kifaa ni kizuri, sasa ataendaje sokoni? Kwa unaona kuna stage. Kwa hiyo baadhi tuliofanya mwaka jana kwa mfano, tunawapeleka kwa mfano kuna yule, chukua mfano mwepesi. Kuna bwana mmoja kule Tunduma miaka ya nyuma alibuni helikopta. Kwa hiyo mashindano ya mwaka juzi alikuja na tunasema sampuli kifani hiyo prototype ya mashine yake ambayo inaweza ikatumika mashambani kumwagilia, kukokota mazao toka shambani, lakini pia kubangua na nini karanga, maharage unaweza ukapura shambani kule kule. Sasa kile kilikuwa ni kifaa sampuli, si ndio? Sampuli kifani. Sasa tumemsaidia kuweka pamoja na DIT, wamsaidie kuweka michoro mizuri. Kwa sababu kama unataka kuna nini kuzalisha kwa wingi, ukipeleka kwenye kiwanda au kwa mchina kwamba unataka kufanya mass production, yeye anataka michoro. Sasa inabidi tumweke na amina wataalamu. Kwa ndio maana kwamba imesaidia angalau kujenga mifumo. Kwa hawa wachache tunajifunza kwamba tunatakiwa tuwe na DIT wengi, kwa maana ya kwamba hata VETA tuwawezeshe kusudi hawa vijana huko waliko wawe Ruvuma, wawe Kigoma, sababu kwa mfano VETA yuko nchi nzima. Kama tunasema kama huu ubunifu unataka uwe na tija, tuwe na michoro. Kwa hiyo mojawapo ya kuwawezesha hawa ni kuwasaidia kuwa na michoro na vitu vingine kusudi aende kuzalisha sasa.
Sawa. Ni miaka mitatu tangu mwanze na mashindano haya ya kuwasaidia vijana hawa wabunifu waliokuwa katika mfumo rasmi na wasiokuwa katika mfumo rasmi. Kwa mwaka huu kuna kipya gani sasa mtu akitarajie?
Mwaka huu kipya kikubwa ambacho nikisema akitarajia, of course, kwanza tumesema mwaka juzi tulikuwa na mheshimiwa waziri wetu ndio alikuwa mgeni rasmi. Mwaka jana alikuwa waziri wetu, mwaka huu waziri mkuu. Kwa hata ukiangalia tunazidi kupanda, I mean, ile kama nilivyosema uelewa unazidi kuongezeka, thamani inaongezeka, lakini kikubwa mwaka huu tulikuwa tunafanya mashindano parallel, tulikuwa tunasema tuna wiki ya ubunifu ambayo tulikuwa tunafanya kushirikiana na HDIF, mfuko wa maendeleo ya jamii Tanzania, ambao ule tunafanya kwa miaka 6. Kwa mwaka huu tumesema tunaziunganisha pamoja. Kwa tunakuwa na wiki ya ubunifu ambayo kilele chake ndio ile Dodoma Makisatu. Wazo kubwa lililopo ni kwamba tungependa kwenye mwakani kwenda mbele tuwe tunasema kwamba tuna siku ya sayansi, teknolojia na ubunifu nchini Tanzania. Kwa hiyo tuna decide kwamba ni tarehe ngapi mwezi wa ngapi ambayo inakuwa ni siku ambayo inakuwa ni kila mwaka ni endelevu. Kwa mwaka huu kikubwa za kutarajia ni kwamba wadau wengi zaidi, kwa maana ya kwamba sio tu wale wabunifu peke yao, lakini kama nilivyosema wadau wengine ikiwa pamoja na private sector. Sasa tumeshaanza kufanya kazi na TPSF, tunafanya kazi of course na TanTrade. Kwa hao wote, kwa maana ya kwamba hata vijana ambao tunawaibua hawa wakishafika pale juu private sector, kama mbunifu anataka tu kwenda sokoni sasa kwa ajili ya kubiashirisha, serikali kazi yake ni kuweka mazingira wezeshi. Kwa wadau wengine wapate fursa ya kusema sasa hapa naweza nikatake over nikaendelea mbele. Kwa mwaka huu tumejaribu kuleta zaidi kwa jamii, kwa maana ya kwamba hiki ni cha kwetu wote. Kwa hiyo COSTECH kwa niaba ya serikali ni mratibu, lakini serikali kwa ujumla ni kuweka mazingira wezeshi. Sasa ndio ameweka mazingira wezeshi, vijana hawa ameleta pamoja, amechambua mpaka amefika, ameona hapa. Sasa njooni na nyinyi mseme mnafanya nini katika vijana hawa. Kwa kikubwa zaidi ni ile kuendelea tunasema nani, kuinternalize mashindano kusudi yawe ya kitaifa zaidi na yawe ya wote, ya kila mmoja wetu. Kama nilivyosema, COSTECH chini ya Wizara ya Elimu tuko mbele, lakini ule ubunifu wa kilimo, mtu wa kilimo awepo.
Sawa. Sawa.
Na of course nimalizia hapo, tunafanya kazi na TAMISEMI. Kwa tunaposema hata hawa wabunifu wanatoka sekta sio rasmi, wote wako connected na TAMISEMI. Pia hizi changamoto ambazo wanabuni kuzitatua sio kwenye jamii. Kwa ukiangalia TAMISEMI kila sehemu lazima awe mdau mkubwa sana.
Mwitikio wa vijana ni upi sasa? Maana sasa hivi vijana nisoma sehemu fulani kijana anasema kwenye mtandao anasema huyu jamani anatafuta kazi, nimesoma sijui mambo ya mitambo, engineer mitambo huko. Nafasi ya vijana ushiriki katika hii fursa ni ipi? Na hasa sasa hivi wanasema kuna changamoto ya ajira hii.
Niseme mwitikio ni mkubwa sana. Sasa nikiangalia mwaka juzi, mwaka jana, mwaka huu maombi yanapanda. Sababu tumefunga maombi tarehe 15 mwezi wa pili tumefunga. Mpaka tunafunga tulikuwa na maombi 700 na kitu, zaidi ya 700. Mwaka jana tulikuwa na 500, mwaka juzi tulikuwa na 400. Kwa ukiangalia yanapanda. Kwa changamoto ambayo nimeiona na naendelea kuiona, lakini ambayo ni swala la muda. Ni swala la muda na sisi kuongeza ule nini?
Uelewa.
Uelewa kwa maana ya kwamba kuna vijana wanaamini zaidi kwenye nini? Kwenye mitaji. Kwenye mitaji na mitaji ile ya kwamba ile ya kupewa, tunasema grant, kupewa hela. Sasa vijana wengi wanaamini katika huko, lakini uzoefu tuliojifunza kwamba cha kwanza ni wazo. Wazo sahihi. Lakini cha pili ndio hiyo wazo sahihi, lakini pia huwezi kufanya kitu kikubwa peke yako. Huwezi. Hata Microsoft ana kampuni Bill Gates, lakini kwamba leo hayuko pale. Yeye ana kampuni mengine, lakini kuna watu wanamfanyia kazi. Kwa hiyo kwamba ukiwa na wazo kwamba wewe ni kijana, ni engineer, umesoma. Sasa ile wazo ndio la kwako. Na sisi tunawasaidia sana kwamba tunafanya cha kwanza ni tunawaita nani BRELA na nani hawa kwa ajili ya kuja kuwafundisha namna ya kulinda lile wazo lake. Lakini kikubwa sio hicho, kikubwa ni kwamba ukishaenda wazo, lakini kikubwa kimbia sokoni. Sasa unakimbiaje ukiwa peke yako? Kama nilivyosema, kwa mfano wewe nani wazo lako ni la kuunda application, kuunda kifaa. Umekitengeneza kifaa chako. Sasa lakini wewe huna uwezo wa kuuza marketing ile. Ile pia kuna mtu mwingine kasomea. Sababu kama umesomea ufundi engineer, ndio kazi yako kutengeneza kizuri sana, kinaonekana pale, lakini kwenda kukiuza lazima apatikane mtu mwingine ambaye amesomea namna ya kuuza. Hata ikiwezekana mtu wa social psychology, kwamba akienda kwa mwananchi kwamba wewe umetengeneza solution, lakini mwananchi anavyoipasifa anavyoiona vile, sababu lugha unayotumia unatumia lugha ya kiinjinia. Sasa patikane mtu wa kwenda kuongea lugha ambayo mwananchi ana connect. Kwa ndio maana pia tunasisitiza kwamba timu kusudi mwende mbele, timu inatakiwa, otherwise pata kwa kieni mbele.
Asante sana Dokta. Dokta, muda si rafiki sana kwetu. Mimi nikushukuru kwa kuungana nasi kwa siku ya leo, na natumai vijana watachangamkia fursa ya ubunifu na ili tuweze kufikia uchumi wa viwanda. Maana tupo sasa uchumi wa chini, uchumi wakati uchumi wa chini, tuzidi kusonga mbele zaidi. Kuna haja kubwa sana kuwekeza katika teknolojia na ubunifu hapa nchini. Mtazamaji wa Star TV, habari kuu mpaka kufikia hapa haina la ziada. Mgeni wangu alikuwa Dr. Amos Nungu, huyu ni mkurugenzi mkuu Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH. Tulikuwa hapa kuangazia teknolojia na ubunifu kuchochea uchumi wa viwanda. Langu jina ni Athmani Mihula. Kaa hapo hapo, hivi punde magazeti yatakujia na baadaye mjadala mkuu. Kwa heri na asubuhi njema.
Star TV tunazidi kukuletea burudani kiganjani kwako ili uweze kufuatilia filamu, tamthilia kali za kibongo, habari, michezo, dokumentari, vipindi vya watoto na live TV za kutosha. Sasa pakua app ya Star TV Online kupitia App Store na Google Play kwenye simu yako ya mkononi na kisha kamilisha usajili ambao ni rahisi. Sasa nikupe mchongo mwingine. Unaweza kumiliki tamthilia au filamu za kibongo kupitia app ya Star TV Online kwa gharama nafuu kabisa na kwa muda utakao wewe. Fanya hivi, ingia kwenye menyu yako kisha chagua tamthilia au filamu ipendayo na kisha bonyeza nunua kifurushi, ambapo utachagua kiwango kitakacho na mtandao unaotaka kufanya malipo, na hapo utapokea ujumbe mfupi wenye namba ya kumbukumbu utakayoitumia kukamilisha malipo yako kwenye mtandao husika. Baada ya hapo ni burudani mwanzo mwisho. Endelea kufurahia huduma zetu bila kikomo kupitia Star TV Online.
Baada ya pilikapilika zote za siku, stori zetu na soga tunazitia kapuni, kisha tunakutana kibarazani hapa Star TV. Mijadala, elimu na madini yote muhimu kuhusu ujasiriamali na biashara na harakati za vijana kiuchumi.
Bi Kidude aliimba mpaka sijui alikuwa na umri gani?
Mia na kitu Bi Kidude anaimba, anapanda jukwaani. Wewe una miaka 70 leo unatuambia umestaafu.
Hakuna mzazi yoyote ambaye anatamani kuona umesoma, una degree yako, hujafeli, halafu upo tu unafanya kitu ambacho yeye hakielewi.
Wewe unaweza ukachoka, lakini Lakini katika biashara lazima uwe na watu ambao watakusaidia kubuni.
Ni kila siku za Jumatatu mpaka Alhamisi kuanzia saa 9:30 mpaka saa 10:30 jioni.
Nimejifunza ku take risk na kuhandle pressure.
Hii si ya kukosa, ni hapa hapa Star TV.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asante kwa kuendelea kutazama Star TV. Jina langu ni Godfrey Joseph Mahongo. Karibu katika kipindi cha Amka Tumsifu Mungu. Hapa tutamsifu Mungu, tutamwimbia Mungu, lakini pia utapata mafundisho mbalimbali kutoka kwa watumishi mbalimbali wa Mungu. Utapata nafasi ya kusikiliza na kutizama simulizi kutoka kwa waimbaji wetu wa muziki wa Injili nchini kwetu Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania.
Natamani nipate nafasi ya kuonyesha kile nilicho nacho.
Kale nitembea.
Nimekuja kujifunza ya kwamba mwimbaji ni sawa na mhubiri yoyote.
Tuko hapa kufundisha jamii.
Kwa kila mamlaka iliyopo lazima tuitii.
Kuna muda wa ibada na kuna muda wa kufanya kazi.
Injili ilienezwa zaidi kupitia kwa wamishonari.
Kitu gani kinitoe kwako?
Alhamisi ya Februari 25 mwaka 2021. Mtazamaji wa Star TV, ni matumaini yangu ubuheri wa afya, na sasa nikukaribishe katika Tuongee Asubuhi Magazeti, wasaa wa kupata kufahamu vile vichwa vya habari ambavyo vimepamba kurasa za magazeti ya Tanzania siku ya leo. Mimi ni PNCR Rugarabamu, karibu. Na moja kwa moja naanza nalo gazeti la Mwananchi, lenyewe limeandika kishindo cha JPM alivunja jiji la Dar es Salaam na kuipandisha Ilala, mabilioni kuokolewa. Amwenzi Balozi Kijazi kwa daraja, afichua mazito ikiwemo masharti ya Ikulu. Habari pia imepambwa na habari picha ikimwonyesha Rais John Magufuli akikata utepe kuzindua kituo kikuu cha mabasi ya Mbezi jijini Dar es Salaam jana. Na wengine ni waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo watatu kushoto, na mkuu wa mkoa Abubakari Kunenge wa pili kushoto, na katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali. Na Dr. Gwajima, tujikinge tusisubiri tuambiwe. Habari hiyo ni katika ukurasa wa 4. Simulizi mtoto mwenye uwezo wa ajabu. Habari inasema ukimkuta kwenye kundi la wanafunzi wenzake ni rahisi kufahamu uwezo wake kutokana na udadisi wake. Walimu na wazazi wake wanamshangaa kwa jinsi alivyo mahiri kwenye hesabu licha ya umri mdogo. Nahitimisha gazeti la Mwananchi na sasa nakamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe leo habari kubwa hapa, JPM alivunja jiji la Dar es Salaam, ampa mtihani Jafo stendi mpya ya Mbezi. Kwa undani zaidi habari hiyo ni katika ukurasa wa pili. Na hapa kuna habari picha ikionyesha muonekano wa daraja la juu lililopewa jina la Kijazi katika makutano ya barabara ya Morogoro Sam Nujoma na Mandela jijini Dar es Salaam baada ya Rais Dr. John Magufuli kulifungua rasmi jana. Na serikali yataja mambo 10 ya kukabili magonjwa ambukizi. Habari hii mtazamaji ni katika ukurasa wa 4. Muhimbili kusimika mashine 4 za kujifukiza. Ukurasa wa 4 utaipata kwa undani zaidi habari hii. Na kamata Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika JPM aisuka upya da, alivunja jiji aipandisha hadhi Ilala, na atoa masharti matumizi stendi ya mabasi Mbezi. Habari hiyo ni katika ukurasa wa pili. Serikali yatumia ndege kuua nzige. Ukurasa wa 3 utaipata kwa undani zaidi habari hiyo. Nahitimisha Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na sasa nakamata Uhuru kweli daima, lenyewe limeandika jiji la Dar kuvunjwa, JPM asema haiwezekani kuwa na manispaa zinazowakilisha maeneo, atangaza mwisho wa ulaji kwa madiwani wasiochaguliwa na wananchi. Na hapa kuna habari picha ikimwonyesha Rais Dr. John Magufuli akizindua rasmi kituo cha mabasi cha Magufuli kilichopo Mbezi Luis, Dar es Salaam jana.
Na viongozi Jumuiya ya Afrika Mashariki kujadiliana kwa njia ya mtandao kesho. Habari hiyo ni katika ukurasa wa pili. Na Rais Dr. Magufuli akubali kiitwe jina lake kwa masharti. Habari hii pia ni katika ukurasa wa 3. Na kamata Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe habari kubwa hapa, Magufuli nitavunja halmashauri ya jiji la Dar, wataka viongozi kujiandaa kisaikolojia, azindua daraja la Ubungo stendi ya Mbezi, akiridhishwa na miradi hiyo, wamachinga nao waula. Na hapa kuna habari picha pia ikimwonyesha Rais Dr. John Magufuli akielekea jukwaa kuu ili kuongea na wananchi baada ya kuzindua rasmi daraja la juu. Na kesi ya waliokuwa vigogo NIDA ya nguruma Kisutu, habari hiyo ni katika ukurasa wa 4. Na daktari atoa somo wanaopona tatizo la upumuaji. Mtazamaji, na sasa tuangazie zile habari za michezo na burudani ambazo zimepamba kurasa za nyuma za magazeti ya Tanzania siku ya leo. Moja kwa moja nikianza nalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari hizi za michezo na burudani, ambapo katika ukurasa wake wa mbele habari kubwa hapa limeandika e bwana we wamefika bei na bao la mbeba Miquissone kwa Waarabu, saa 72 za moto kwa kazi Yanga, dakika 90 tu Namungo matajiri. Ukurasa wake wa nyuma Mwanaspoti limeandika Klopp anasepa, Bild lasema anarudi kuinoa Ujerumani. Na kamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku katika michezo na burudani, lenyewe limeandika Gomez ageuzia silaha kwa Helmerich na adai kuwamaliza kwao, Babra aahidi kumwaga neema. Na Kagera Ruvu Shooting watangulia raundi ya 5 FA. Nahitimisha Majira, gazeti huru la kila siku, na kamata Uhuru kweli daima katika michezo na burudani, lenyewe limeandika Simba hakuna kulala na Al Ahly atoa kocha Al Ahly atoa kisingizio. Na Yanga kamili kuivaa Ken Gold, habari hiyo ni katika ukurasa wa 23. Na hapa kuna habari picha ikimwonyesha Rais Dr. John Magufuli akisalimiana kwa furaha na wanakwaya wa chuo cha utumishi wa umma baada ya kuzindua rasmi daraja la juu John Kijazi Interchange Ubungo jijini Dar es Salaam jana. Na kamata Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika michezo na burudani, lenyewe limeandika Namungo ya saka makundi Afrika, kiwango Simba cha Mkuna Gomez. Nipashe mwanga wa jamii katika michezo na burudani lenyewe limeandika Odegaard atakiwa asiondoke Arsenal na Yanga kuikabili Ken Gold kibabe. Namungo FC di Agosto kazini, Simba tulistahili ushindi. Mfaransa asema nidhamu ya wachezaji iliwabeba huku Al Ahly wakilalamika joto. Nahitimisha nalo gazeti la Mwananchi katika michezo na burudani ambapo limeandika rekodi ya ibeba Namungo kwa CD di Agosto na bao la Miquissone laisafishia Simba. Tamati ya Tuongee Asubuhi Magazeti, mtazamaji wa Star TV, asante kwa kuwa nami na nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyofuata hapa Star TV.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asante kwa kuendelea kutazama Star TV. Jina langu ni Godfrey Joseph Mahongo. Karibu katika kipindi cha Amka Tumsifu Mungu. Hapa tutamsifu Mungu, tutamwimbia Mungu, lakini pia utapata mafundisho mbalimbali kutoka kwa watumishi mbalimbali wa Mungu. Utapata nafasi ya kusikiliza na kutizama simulizi kutoka kwa waimbaji wetu wa muziki wa Injili nchini kwetu Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania.
Natamani nipate nafasi ya kuonyesha kile nilicho nacho.
Nimekuja kujifunza ya kwamba mwimbaji ni sawa na mhubiri yoyote.
Tuko hapa kufundisha jamii.
Kwa kila mamlaka iliyopo lazima tuitii.
Kuna muda wa ibada na kuna muda wa kufanya kazi.
Injili ilienezwa zaidi kupitia kwa wamishonari.
Kitu gani kinitoe kwako?
Star TV tunazidi kukuletea burudani kiganjani kwako ili uweze kufuatilia filamu, tamthilia kali za kibongo, habari, michezo, dokumentari, vipindi vya watoto na live TV za kutosha. Sasa pakua app ya Star TV Online kupitia App Store na Google Play kwenye simu yako ya mkononi na kisha kamilisha usajili ambao ni rahisi. Sasa nikupe mchongo mwingine. Unaweza kumiliki tamthilia au filamu za kibongo kupitia app ya Star TV Online kwa gharama nafuu kabisa na kwa muda utakao wewe. Fanya hivi, ingia kwenye menyu yako kisha chagua tamthilia au filamu ipendayo na kisha bonyeza nunua kifurushi, ambapo utachagua kiwango kitakacho na mtandao unaotaka kufanya malipo, na hapo utapokea ujumbe mfupi wenye namba ya kumbukumbu utakayoitumia kukamilisha malipo yako kwenye mtandao husika. Baada ya hapo ni burudani mwanzo mwisho. Endelea kufurahia huduma zetu bila kikomo kupitia Star TV Online.
Mwaka 1911 Umoja wa Mataifa uliweka maadhimio ya kuanza kwa maadhimisho ya mwanamke duniani. Lengo kubwa ilikuwa ni kuweka usawa, haki, lakini pia mwanamke huyu aweze kujisimamia kiuchumi, ambapo sasa mwaka 1945 Umoja wa Mataifa uliadhimia kwamba kila nchi ambayo ni mwanachama wa Umoja wa Mataifa waweze kushiriki sasa katika maadhimisho haya ya mwanamke duniani, ambapo mpaka sasa Tanzania ni moja ya nchi duniani ambazo zinaadhimisha siku hii ya mwanamke duniani, ambapo sasa mwaka 1997 Tanzania ilianza kuadhimisha maadhimisho ya mwanamke duniani, ambapo mwanamke alipewa nafasi ya kuitambua siku hii kama siku ya yeye kujifunza, lakini pia kubadilisha pengine mfumo wa maisha yake yeye, kujifunza kiuchumi, kutafuta haki yake iko wapi. Lakini pia mwaka 2005 sasa serikali ya Tanzania ilielekeza maadhimisho haya ya mwanamke duniani yafanyike kitaifa kila baada ya miaka 5, ambapo miaka ya hapa katikati inafanyika maadhimisho haya yamekuwa yakifanyika kwenye mikoa, lakini baada ya miaka 5 maadhimisho haya yanafanyika kitaifa. Maadhimisho haya yamekuwa yakifanyika kwa lengo moja tu kama nilivyokuambia, kuhakikisha usawa wa mwanamke unapatikana, haki yake inapatikana, lakini anakuwa na nafasi ya kujisimamia kiuchumi, ambapo mwaka 2020 maadhimisho ya mwanamke duniani kwa hapa nchini Tanzania yamefanyika mkoani Simiyu, na kwa mwaka 2021 ambao tayari tumeshauanza yatafanyika kwa kila mkoa, ambapo mwaka huu kauli mbiu ni wanawake katika uongozi ni chachu kufikia dunia yenye usawa. Kwa hiyo hatukiisikia tu hiyo kauli mbiu, mwanamke ambaye ndio kwanza unatufuatilia kupitia Star TV, unasimama unasema, kumbe na mimi ni kiongozi bora, kumbe na mimi serikali yangu imetambua kwamba mimi ni kiongozi na natakiwa niwe kiongozi, haijalishi kwenye ngazi ipi, ngazi ya familia, ngazi ya jamii, ngazi ya kata, wilaya, mkoa, hata kitaifa, ikiwezekana na mataifa mengine ya kutambue mwanamke kutoka Tanzania, wewe ni jeshi kubwa. Naitwa Gigwa Mhule, karibu katika matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa Ilemela, Mwanza, Tanzania. Kubwa zaidi tunaangalia hili swala kuelekea siku ya wanawake duniani, na wiki iliyopita tuliangazia hii mada. Kwa nini na leo tumeirudia? Tumeibeba kama ajenda. Wewe mwanamke ambaye unatufuatilia, tunatamani ubadilike. Wewe mwanaume ambaye unamiliki mwanamke, tunatamani ubadilike, umuwezeshe mke wako kupitia kipindi hiki.
Wiki iliyopita tuliona kwamba mwanamke anapowezeshwa kiuchumi ama anapofikia maisha fulani ambayo yanamzidi mume wake, inaibuka kitu kinachoitwa dharau. Lakini pia mwanamke huyu wiki iliyopita alionekana kwamba amekuwa ni mgumu sana kusaidia endapo mume wake akianguka kiuchumi, yeye akawa ni juu. Kwa nini inakuwa ni hivyo? Lakini kuna kingine kikajitokeza sasa kwamba vyuo vyetu vya Kitanzania vimekuwa vikimtengeneza huyu binti ambaye yuko chuoni kuwa mama mwenye kujitambua kwa baadaye, kuwa mama mwenye kujisimamia kiuchumi, kuwa mama mwenye kutafuta haki yake. Hilo leo sisi tutakuwa nalo hapa. Tunataka tuangalie hilo sasa kwamba huyu binti ambaye leo ni binti anaandaliwa vipi kuwa mama bora kwa baadaye. Lakini we mwanamke ambaye unatufuatilia, umejipanga vipi sasa? Kwa sababu tumebakiza wiki moja tu kuingia katika siku hiyo. Umejipanga vipi siku ya maadhimisho ya tarehe 8 unakuwa ni mfano wa kuigwa kuanzia kwa familia yako, lakini hata taifa kwa ujumla? Ungana nasi kupitia namba hii hapo chini, ambapo mimi hapa kazi yangu itakuwa ni kusoma ujumbe. Hapa Mwanza nitakuwa na Irene Thomas. Irene Thomas yeye ni mwanachuo, lakini pia ni mwanaharakati, ni mjasiriamali. Habari za asubuhi.
Salamu.
Habari za huko?
Nzuri.
Labda ujitambulishe tu, yawezekana nilivyokutambulisha sijachimbua yale ya ndani. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Irene Thomas, ni mwanafunzi wa chuo cha Sauti, niko mwaka wa 3, nasomea ustawi wa jamii, lakini pia hiyo haitoshi, mimi ni mjasiriamali na ni mwanaharakati wa masuala ya wanawake kiujumla.
Mshika mawili moja humponyoka.
Yes.
Uliweza vipi kuyabeba haya yote?
Kwanza ni nasoma, lakini pia nafanya biashara. Na kuhusu biashara ni kitu kwanza ambacho nakipenda, na licha kukipenda nilifikiria mbali kidogo kwamba ninasoma lakini shule nitamaliza, na nikimaliza shule nini kitafuata.
Kwa nini usome huku unafanya biashara wakati kuna watu wanaumiza vichwa kulipia ada ukasome ili uje uajiriwe, alafu nao unaanza tena masuala ya kufanya biashara? Kwa nini?
Okay, kama nilivyosema, niliwaza kwamba nitasoma, lakini kwenye kusoma nitamaliza. Nikimaliza kuna kitu kinachopata mbele ambacho ni ajira. Na tunavyoona sasa hivi ajira imekuwa ngumu sana. Watu tunaona wamesoma lakini wanahangaika huko mtaani. Kwa hiyo nikawaza naweza nikajiajiri mimi mwenyewe nikiwa bado nasoma, lakini nikimaliza kusoma nitaendeleza kile kitu ninachokifanya. Kwa hiyo ndio maana nikaona naweza kumudu hivyo vitu viwili kwa pamoja, kwamba nasoma lakini kuna shule kumaliza, alafu kuna maisha mengine baada ya shule.
Asante mtazamaji wa Star TV, kama ndo kwanza unajiunga nasi, Irene anakwambia yeye anasoma, lakini hakufikiria kwamba mimi kusoma pekee ndiyo njia ambayo itaweza kunifanikishia maisha yangu. Kwa upande wa Dar es Salaam, nitakuwa na kijana Athmani Mihula akiwa na Marcela Lungu, huyu ni mkurugenzi taasisi ya tiba. Tutakuwa nao hapo jijini Dar es Salaam. Irene, mimi sasa tuende moja kwa moja kwenye mjadala wetu. Wewe umesema ni mjasiriamali, lakini pia ni mshauri. Unamshauri nani hasa?
Mimi nashauri sana sana vijana. Nashauri kwenye masuala sana ya biashara, lakini pia kuhusu maisha kiujumla. Kwa mtu anaweza kaja kwangu na wazo, Irene, naomba unisaidie kitu fulani, natamani kufanya kitu fulani lakini sijui nianzie wapi. Kwa kutokana na upeo wangu mimi ambao na experience ambayo ninayo kwenye biashara, nitampa ile experience ambayo mimi ninayo. Kwa na yeye anaweza akafanyia kazi na akaongeza ubunifu wake pia.
Ni nani alikuletea hili wazo la wewe ufanye biashara huku unasoma? Ni nani?
Wazo la biashara lilikuja wakati niko mwaka wa pili. Ndio lilikuja ile wazo la biashara kwa sababu niliwaza mwakani namaliza chuo. Sasa nikimaliza chuo nini nitafanya mbele? Kwa hiyo nikatamani kufanya biashara nikiwa mwaka wa pili. Kwa hiyo baada ya kuwaza hivyo nikaona kumbe naweza nikafanya kitu ambacho nitaendelea nacho baada ya kumaliza shule. Yeah.
Asante. Hii imekurahisishia vipi sasa wewe kuyafahamu maisha yako ya baadaye?
Imenirahisishia kwa sababu sasa hivi biashara yangu imekuwa kidogo na watu wananiona, wananifuata, wanapata bidhaa zangu. Kwa hiyo imekuwa rahisi kwamba najua nitakapomaliza shule Nina uwezo wa kufungua hata duka la nguo, nina uwezo wa kufanya kitu chochote ambacho kitanipatia kipato huko nikiendelea kutafuta ajira au ama nikaamua tu kujiajiri.
Irene, wengi wamekuwa wakifikiria mtaji nitatoa wapi? Mimi ni mwanafunzi bado nasoma, nafikiria kichwani niweke elimu zaidi, nafikiria kuomba ada kwa wazazi. Wengi changamoto ambao wamekuwa wakifikiria kwamba inaweza ikawaangusha zaidi ni mtaji. Wewe mtaji ulitoa wapi? Ni kwamba baba ulimwambia mwezi huu usilipe ada, nipe hii hela nikafanye biashara?
Hapana. Kwanza kabisa mtaji sikuomba nyumbani. Na hata nyumbani pia sikupenda kutambulisha biashara yangu kwamba nikawaambia mimi nafanya biashara, sikuambia. Mtaji nilipata nikiwa mwaka wa pili, kuna rafiki yangu aliniambia kuna mchezo wa 2000 kila siku. Kwa hiyo nikaona okay, nimeshaanza biashara lakini sijui mtaji nitapata wapi. Kwa hiyo nikamwambia hebu niweke kwenye huo mchezo. Alivyoniweka, siku yangu ya kupokea nikapokea kama 200,000. Nikasema hii 200,000 nitafanya matumizi mengine, lakini hebu nijaribu kufanya biashara kwa sababu tayari nilikuwa na wazo la biashara. Kwa hiyo sikuomba mtaji nyumbani, ila nilitoa tu kwenye zile pesa ambazo napewa za matumizi, na toa kidogo naweka kwenye mchezo. Kwa hiyo siku ya kupokea pesa nikaona naweza nikafanya kitu. Kwa hiyo nikaanza kwa kuuza kitu kidogo sana, nguo za ndani. Nilianza na nguo mbili za ndani kwa shilingi 3,000. Nilitaka tu kujaribu. Kwa hiyo nilipata mtaji kwa mtindo huo, na sikuomba nyumbani kuambia baba nina biashara au nataka kufanya biashara, sikuwahi. Lakini kupitia michezo tu ndo nikaona sasa naweza kufanya biashara.
Hii siku ya wanawake wewe inakuhusu?
Inanihusu.
Kwa nini kuhusu?
Inanihusu kwa sababu cha kwanza mimi ni mwanamke na ni mwanamke mpambanaji, mwanaharakati. Kwa sababu mpaka hii siku imewekwa ni kwamba wanajaribu kuangalia umuhimu wa mwanamke katika jamii, umuhimu wa mwanamke katika familia. Tofauti na zamani tulipokuwa tunadharaulika, lakini siku hizi mwanamke anaonekana kama na yeye ni mtu katika jamii. Kwa hiyo ndio maana mpaka serikali ikasema iwepo siku ya mwanamke duniani, ni kwamba kuna kitu amekiona kwa mwanamke. Kwa hiyo kiujumla au kimoja kwa moja mimi pia kama mwanamke inanihusu.
Irene, imekuwa ni ngumu sana mwanachuo kuanzisha biashara. Wengi pengine wamekuwa wakifikiria ipo siku mimi nitaajiriwa. Wengine wamekuwa wakifikiria baba yangu ana miradi huko. Wewe hili tutajifunza nini kutoka kwako?
Okay. Kwa mwanachuo imekuwa ngumu kuingia kwenye biashara kwa sababu ni kweli kila mwanachuo anasoma ana lengo la kuajiliwa. Kwa sababu hata mimi nakumbuka wakati naanza chuo, mjomba wangu aliwahi kuniambia sasa hivi unaenda kusomea kazi. Unaona? Kwa hiyo tayari yeye alikuwa na lengo kwamba nampeleka mwanangu shule atakuja kuajiliwa. Unaona? Kwa kila mwanachuo ana lengo la kuajiliwa, lakini tukija kuangalia katika uhalisia ajira zimekuwa ngumu sana. Kwa hiyo unakuta mwanachuo ni ngumu kuingia kule kwa mimi nitaajiliwa nikimaliza chuo labda nina connection fulani au na ndugu yangu yuko kwenye shirika fulani ataniingiza, lakini huwazi mbele yule ndugu yako sawa yupo, lakini kuna matatizo kazini, anaweza akafukuzwa, anaweza akapata matatizo, mwisho wa siku inakuja inakuumiza wewe kwa sababu tayari kuna sehemu ulitegemea. Kwa hiyo mimi ni sikuwaza sana kuhusu kuajiliwa, nitamani kujiajiri mimi mwenyewe.
Asante. Wanawake hasa nyinyi mabinti, wengi wamekuwa wakiwaza nitaolewa. Wengi wamekuwa wakiwaza mimi hii kazi siwezi kuifanya, nianze kutembeza nguo za ndani wakati mimi natakiwa nivae vizuri niingie darasani. Karibu kama mwanamke ambaye tunataka utubadilishe siku ya leo.
Okay, wanawake wengi wana hilo wazo la kuolewa kwa sababu wengi tunaamini mpaka nakuja kuolewa mwanaume atakuwa na hela. Kwamba hata mimi nisipofanya kazi mwanaume wangu atakuwa na hela, atanihudumia, atahudumia familia. Lakini wanaume hao ndio watu ambao wanabadilika. Yaani wanakuwa unaweza kuingia kwenye mahusiano wakawa na roho fulani, lakini ukishaingia kwenye familia tayari wanabadilika. Na ukizingatia mwanamke huna kipato, huna kitu ambacho kina ku keep busy, kwa unakuta wanabadilika kule.
Na kibaya zaidi huna kipato, hata akili ya kutafuta kipato huna.
Ya unakuwa huna kwa sababu tayari ulishaweka lengo kwamba mwanaume wangu atanihudumia.
Asante sana. Tuangalie sasa mwanamke wa leo. Hiki ambacho walikuwa wanakililia, usawa, haki, tuwe wenye kutafuta pesa, tuinue uchumi wetu. Mwanamke amefanikiwa kiasi gani?
Mwanamke amefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Yaani ukija kwenye lengo la siku ya mwanamke duniani, yaani unaona kabisa kuna kitu kwa mwanamke. Ina maana kama mwanamke asingekuwa amefanikiwa, sidhani kama hata hii siku ingekuwepo. Lakini kwa sababu kuna kitu wameona ndani ya, yani hata dunia sijui ingekuwaje bila mwanamke. Kwa sababu wamekiona kuna kitu kwa mwanamke, mwanamke anaweza akasimama yeye kama yeye. Mwanamke anaweza akasimama akapigania familia. Na siku hizi tunaona wanawake wengi wanahasa kwa ajili ya familia zao. Kuna mwanamke anaamua hata akafanya kazi mgawani, amlishe mtoto wake. Unaona? Kwa hiyo hii siku ipo kwa sababu mwanamke ana kitu ndani na wamekiona kwamba mwanamke ni jeshi kubwa. Anaweza akasimama yeye bila kumtegemea hata mwanaume. Na ndio maana unakuta sasa hivi familia nyingi mwanaume akiwa na hela, mwanamke akiwa na hela, unakuta mwanamume mwenyewe anaamua kudisappear kwa sababu anajua huyu mwanamke ana hela, siwezi nikamletea jeuri, siwezi nikafanyia kitu chochote cha ajabu, kwa sababu ana uwezo wa kusimama peke yake na akafanya majukumu mengine.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba hii siku imepunguza pia unyanyasaji kwa wanawake.
Yes.
Kwa hiyo kwa mfano huu uliotoa kwamba mwanaume anaweza akatoka, hauoni kwamba sasa mwanamke amegeuka kwa mnyanyasaji wa mwanaume? Kwamba mimi nina hela, uwezo wa kusomesha huyo mtoto nitamsomesha, uwezo wa kula tutakula, unaniambia nini?
Okay, lengo sio kumnyanyasa mwanaume, lakini lengo tunaangalia heshima mwanamke. Wanawake wengi wamekuwa wakidharaulika kwa sababu tu ya kipato. Mwanaume anamnyanyasa mwanamke, utaenda wapi? Kila kitu nakupa mimi. Au unakuta sometimes ameingia kwenye ndoa, anamfungulia miradi, lakini anaambia duka lenyewe nimefungulia mimi, utaenda wapi wewe? Maskini, huna hela. Unaona? Kwa hiyo zile yale maneno sometimes huwa anatia hasira. Kwa hiyo mwanamke anapoamua kusimama, huwa anasema mimi nasimama, naweka heshima yangu kwenye familia. Kwa hiyo wenyewe wanaweza kahisi kama mwanamke anamnyanyasa mwanaume, lakini anatunza heshima yake na hadhi yake.
Asilimia kubwa ukiona binti amekuja kusimama, aidha alitoka kwenye familia ya kitajiri sana. Wengine ukija kumuona mwanamke amesimama, aidha ametoka kwenye familia ya kimaskini sana. Pengine kutoka kwako Irene, unaweza ukatupa historia kidogo, wewe umetoka wapi, uko wapi na unaenda wapi?
Mimi binafsi nimetoka kwenye familia ya sio ya juu wala sio ya chini, ya katikati. Na nimelelewa na shangazi na mjomba wangu. Ya ndo hao wamenilea toka nikiwa mdogo, maana mimi wazazi wangu walifariki muda mrefu kidogo. Kwa walinilea wale, wamenisomesha mpaka nilipofikia hapa. Lakini kuna muda naangalia mbele, ipo siku mimi pale nitatoka nyumbani kwao, pale ninapokaa. Siwezi nikakaa pale siku zote. Nimeshakuwa mkubwa na bado ninaendelea kuwa mkubwa. Kwa hiyo nikawaza kuna siku nitatoka. Nikitoka nitaenda kuishi maisha gani?
Pengine mawazo haya yalikuja baada ya wewe kutokuwa na wazazi?
Hapana, kwa sababu hata kuishi kwao, kuishi na wao haikuwahi kuona kuna tofauti kubwa kati ya wazazi na wao, kwa sababu bado walinikumbatia toka nikiwa mdogo sana mpaka leo. Sikuwahi kuona tofauti kati ya wao na wazazi, niona wote wako sawa. Lakini tu ni unawaza na wao pia na watoto wanasoma kama mimi. Kwa hiyo unawaza kuna siku mimi ni mkubwa, kuna siku nitaondoka pale nyumbani. Kwa hiyo kuna maisha takiwa nikaanzishe ya kwangu binafsi, nikaanzishe mji wangu. Kwa hiyo siwezi kwenda kufanya kuhama pale bila kuwa na kitu chochote. Unaona? Kwa hiyo hivyo pia ni baadhi ya sababu pia ambazo zimenifanya mimi nikaingia mpaka kwenye biashara.
Ni kipi ambacho umekifanya ambacho kwa baadaye mwanamke atakuja kujifunza kwako?
Kikubwa mwanamke anatakiwa ajiamini. Mwanamke anatakiwa ajiamini, mwanamke anatakiwa asiwe na aibu, mwanamke anatakiwa asimame yeye kama yeye. Unaona, yeye kama yeye. Kwa sababu unakuta mimi nafanya biashara na ni mwanafunzi na nianza na mtaji mdogo sana. Lakini unakuta mwanamke anashindwa kujiengage kwenye biashara akisema mimi na mtaji mdogo naanzaje? Sina mtaji mkubwa.
Ni kweli mtaji ni mdogo, mimi naanzaje na mtaji wa 2000?
Okay. Mtaji ni, mimi naamini mtaji ni pesa yoyote. Kabisa. Kwa sababu
Ni pesa yoyote, hata 500 naweza nikasema ni mtaji.
Yes, kwa sababu unaweza una shilingi 1000, sawa, unataka kufanya biashara, tafuta biashara chini ambayo unajua unaweza, yani kutokana na ile 1000 yako unatafuta biashara ambayo iko chini ya 1000 ambayo unajua ukichukua inakuzalishia.
Haya, mfano mimi sasa na 1000, Irene hii hapa, kaanzishe biashara.
Vitu viko vingi.
Hebu tusaidie kupitia hiyo 1000 sasa.
Okay.
Ili kesho nizipate hizo milioni hata 5 kupitia hiyo 1000.
Kupitia 1000 unaweza kununua pipi. Mimi nasoma, niko darasani, nanunua pipi. Au Big G napeleka darasani. Rafiki zangu nauza pipi.
Hawezi yani nauza pipi mbili shilingi 100, hawezi kuacha kunisupport. Ile 1,000 imechukua pipi kadhaa za labda za shilingi 600 napitisha darasani. Ile ile inakuja kuzaa. Kifaida ninachokipata naenda kuongeza biashara nyingine. Hivyo hivyo mpaka unakuja kuwa na milionea.
Nimekupenda bure. Mtazamaji wa Star TV, kama ndo kwanza unajiunga nasi, umewahi kufikiria kwamba 1000 inaweza ikawa ni mtaji? Usikae ukafikiria kwamba milioni 10, milioni 5. Irene anakuambia 1000 inaweza kawa mtaji. Amekupa na mfano kabisa. Nimemuuliza hili swali kwa maksudi ili kwa wewe mwanamke ambao unatufuatilia, ambao unasema kwamba mimi mume wangu hajanipa mtaji, mume wangu hajafanya hiki, nina uhakika hapo unaponifuatilia kupitia Star TV, yawezekana umevaa nguo zaidi hata ya 100,000, unaona?
Okay.
Lakini bado unatembea unasema sina mtaji. Kwenye mkoba wako una 200,000, lakini bado unasema sijapata mtaji. Hili ni kwamba ni kutokana na elimu Irene, wanawake bado hawajapewa, ama shida ni nini?
Hapo unajua wanawake wengi tunafikira kwamba mtaji ni kuanzia labda 500,000, laki ngapi, lakini yani mtu unashindwa kujaribu kwamba okay, na shilingi 40,000, hebu ngoja kachukue nguo za shilingi fulani niuze kwa bei fulani nione kama zitaniletea faida. Kwa hiyo wanawake wengi tumefungwa na ile kitu kwamba mtaji ndio sababu kubwa ya kushindwa kufanya biashara. Sio kweli. Mimi nilianza na nguo za ndani mbili kwa shilingi 3,000. Nilinunua moja 1,500, ya pili 1,500. Unaona? Nikasema ngoja nijaribu kufanya hii biashara. Na siku ile nikaziposti na zikatoka. Nikasema okay, kumbe nina uwezo wa kuongoza mzigo kwa kupitia hii shilingi 3,000 imeniongezea shilingi 6,000 na nikaendelea kufanya biashara. Kwa hiyo wanawake wengi elimu ile ya biashara wengi hatuna, alafu pia na sababu kubwa tunasingizia mtaji, au mwingine anakuwa na ile negative mind kwamba kwa sababu sasa hivi unaangalia biashara nyingi ziko online, kwamba okay, na posti mzigo wangu, afu anakosa hata mtu wa kumuuliza hii shilingi ngapi, hii shilingi ngapi. Kwa hiyo kitu inamkatisha tamaa kwamba mbona nimeposti hamna mtu aliyeulizia. Kwa hiyo unasema anaamua kukata tamaa na kuacha biashara hata kuendeleza. Lakini mtu akiwa na ile kwamba okay, kuna leo kuna kesho, pengine leo nimeposti watu hawana hela, kesho nikiposti mtu atakuwa na hela.
Swali la mwisho ili niweze kuelekea Dar es Salaam. Wanawake wengi ambao wanajisimamia kiuchumi wamekuwa ni keki kwa wanaume. Hili wewe umelipima vipi, ama limewahi kutokea, ama wewe unaliona kwamba mimi huyu mtu anasimama na mimi kwa sababu nina hiki hapa?
Okay.
Karibu.
Ya, ni kweli wanawake wengi wenye biashara anakuwa kama kivutio kwa wanaume wengi, na unakuta sasa hivi hata mwanaume akiwa anakufuata, anakutongoza, atakwambia unajishughulisha na kitu gani, kwa sababu anajua huyu asije kuwa tegemezi kwangu. Kwa sababu wanaume pia sasa hivi wanaogopa, yani mwanamke ni mlee kila kitu yeye, mtoto pia hivyo. Kwa hiyo unaweza, kwa mfano mimi naweza kuposti mtandaoni, labda Facebook, kaposti biashara yako, kaandika namba, wanakuja wengi. Wengine anakuja kwa nia ya biashara, mwingine anakuja kwa mambo yake mengine. Kwa hiyo unakuta anakwambia kabisa, wewe ndio mwanamke wa kuwa na mimi, wewe ndio mwanamke wa kuwa na mwanaume yoyote.
Tunaendana.
Tunaendana kwa sababu mimi na labda mimi na biashara na wewe na biashara, kwa hiyo familia itakuwa inaeleweka. Kwa hiyo unakuta mwanaume anaingia kwenye mahusiano na mtu ambaye ana kipato kidogo mwanamke, kitu ambacho sidhani kama ni kizuri sana, kwa sababu mwisho wa siku wote tunatakiwa tutegemeane katika familia.
Asante mtazamaji wa Star TV, hii ni Tuongee Asubuhi. Kubwa zaidi ni kuelekea siku ya wanawake duniani. Niko na Irene Thomas hapa, tunajaribu kuangalia namna ipi ambayo wewe mwanamke ambaye unatufuatilia unaweza kuwa mwanamke wa mfano, mwanamke wa kuigwa, mwanamke wa kujivuniwa kwamba mimi nina mwanamke bwana, nina jembe bwana, halina pesa lakini kichwani lina mawazo mapana sana. Kwa hiyo hata wewe mwanamke ambaye unatufuatilia, kosa pesa mfukoni, lakini uwe na akili basi ya kimaendeleo. Sio kwamba uwe na pesa mfukoni lakini usiwe na akili ya kimaendeleo. Maana unaweza ukawa na 200,000 mfukoni lakini kumbe huna akili ya kimaendeleo. Akaja mwanamke na 2,000 mfukoni akawa na akili ya kimaendeleo, ndio unaweza kushangaa, imekuwaje? Mbona mimi naishi maisha haya? Mbona mimi nalipwa mshahara kiasi hiki na sijawahi kuanzisha biashara yoyote? Lakini huyu mama wa nyumbani ambaye anaachwa nyumbani ameanzisha biashara ya kuuza mchicha 200 200 kwa siku anaingiza. Naitwa Gigwa Mhule na haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa Ilemela, Mwanza, Tanzania. Nikualike sasa tuelekee kwake Athumani Mihula. Athumani Mihula, mimi ni kusalimu habari za asubuhi na imani umevuna nondo kutoka kwa Irene. Hebu tuwasikie hapo Dar es Salaam, mna kipi sasa?
Asante sana Gigwa Muhule, na niwapongeze wewe na Irene kwa mjadala mzuri. Kuna kitu nimejifunza hapo, si kimoja tu, ni vingi sana. Lakini hapa Dar es Salaam nami nina mgeni wangu hapa ni Bi Marcela Lungu. Huyu ni mkurugenzi wa taasisi ya Tiba. Tupo hapa kuangazia kuelekea siku ya wanawake duniani. Tunafahamu fika kila ifikapo Machi 8 kila mwaka, basi dunia kwa ujumla huwa inaadhimisha siku ya wanawake duniani, kutathmini ipo wapi, vikwazo gani vinamkwamisha na kipi kifanyike ili mwanamke huyu akomboke katika vile vikwazo ambavyo vinamkwamisha. Bi Marcela, karibu sana.
Asante sana.
Mzima?
Mzima kabisa.
Habari ya utokako?
Salama kabisa.
Labda ungejitambulisha, maana nimeona hapa Tiba, mkurugenzi wa taasisi ya Tiba. Mwingine mtazamaji ambaye anatufuatilia anaweza kusema Tiba, Tiba hii ya Tiba ama Tiba vipi? Karibu sana.
Asante sana. Tiba ni taasisi ya serikali ambayo inashirikisha jamii kuweza kuleta mabadiliko kwenye masuala kubadilisha maisha ya wanawake, vijana pamoja na watoto. Hiyo ni Tiba. Tiba ni kifupisho cha Transformative and Integrative Build Out for All. Lakini taasisi ya serikali ni lengo kubwa ya kubadili maisha ya wanawake, vijana na watoto, lakini ikiwa na njia shirikishi katika jamii.
Njia shirikishi hii hapo sasa, tuanzie hapo kwenye njia shirikishi ya kumbadilisha mwanamke ni ipi hiyo?
Njia ziko nyingi, lakini sisi kama Tiba tunahakikisha kwamba ajenda ambayo tunabeba ya mwanamke inasaidia kwenye jamii husika. Kwamba kwenye jamii husika ni nani, ni kipi ambacho tutakitumia ambacho kipo kwenye jamii. Yani hatupeleke ajenda mpya kwenye jamii, tunaangalia kwenye jamii husika kuna nini ambacho tutakitumia kubadilisha huyu mwanamke, kubadilisha maisha ya huyu kijana na huyu mtoto. Ndicho Tiba tunakifanya. Hatupeleki kitu kipya kwenye jamii, lakini tunasaidia kile kilichopo kwenye jamii kiweze kuhakikisha kwamba mwanamke anabadilika, mtoto ana maisha yake anabadilika pamoja na kijana.
Sawa.
Yeah.
Tuangalie sasa mwanamke huyu, sababu tunaelekea siku ya wanawake duniani.
Ndio.
Tunafahamu fika mwanamke anakabiliwa na changamoto nyingi, na hata ukirejea ule mkutano wa Beijing takriban mambo 12 pale yaliainishwa namna gani ya kumkomboa mwanamke. Sasa ni njia ipi sahihi sasa itumike kumkomboa huyu mwanamke?
Kwanza kabisa kumkomboa mwanamke njia ni nyingi. Tukifanya reflection ya Beijing tumeona ajenda zilipitishwa nyingi, lakini na mijadala mbalimbali katika dunia, kikanda pamoja na kwenye nchi. Kwanza ni sera na sheria za nchi. Je, tuna sera na sheria ambazo zinamsaidia kumsaidia huyu mwanamke? Kuna sera na sheria ambazo zinamsaidia huyu mwanamke tumtoe kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Hilo ni la kwanza. Lakini jingine ni elimu. Je, hii elimu kwenye jamii, ajenda za mwanamke anazoziongelea inafika, lakini njia gani zinasaidia kufikisha hii elimu? Ni makundi gani ambayo yanashirikishwa kwenye haya masuala mazima ya wanawake na tukiyaongelea? Elimu ni jambo muhimu sana kwenye ngazi zote. Lakini kingine ni kwamba unajua elimu inaanzia nyumbani. Kwa hiyo jamii imeshirikishwa vipi kubeba hizi ajenda? Tunaweza kufikisha elimu, lakini zile njia ambazo tunazitumia jamii imeshirikishwa vipi? Ukiongelea kumsaidia mwanamke kwenye familia, kwenye ngazi mfano ya uongozi, je, jamii imeshirikishwaje? Baba ameshirikishwaje? Mama ameshirikishwaje? Lakini pia mtoto ameshirikishwa. Kwa hiyo elimu iwepo, lakini pia kingine ni kwamba je, tuna sheria na sera za kumsaidia huyu mwanamke? Lakini sasa hivi kuna masuala mazima ya teknolojia. Teknolojia imekuwa ama teknolojia imekuwa, je, teknolojia inabebaje ajenda za wanawake? Kuna ulinzi wa wanawake, kuinua wanawake kiuchumi, masuala mazima ya wanawake kwenye uongozi. Hii teknolojia, hizi ajenda zimebeba vipi? Yeah.
Sawa, lakini kuna shida moja katika jamii kwamba harakati nyingi zinazofanyika katika jamii za kumkomboa mwanamke zimejikita zaidi kumwangalia mwanamke. Na kuna malalamiko sasa hivi katika jamii, wa baba wanalalamika kwamba kama wanaachwa nyuma hivi, mwanamke ndo anaangaliwa peke yake. Wababa wanalalamika wanawake sasa hivi viburi, kama Irene kule sasa hivi mfanya biashara, basi unakuta labda mumewe anaweza kalalamika, ingawa si kweli, ila anatolea mfano tu, huenda labda mumewe analalamika, Irene sasa hivi anapata 200 300, umeona kiburi sasa hivi. Sasa mnafanyaje ili kuweka usawa, huyu mwanamume asilalamike, asiache nyuma?
Sawa sawa. Sisi kama Tiba tunafanya ushirikishwaji. Tunawashirikisha wanaume kwenye ajenda ya wanawake na mtoto wa kike. Hiyo ndio njia tofauti ambayo sisi kama Tiba tunaitumia. Hatunaamini kabisa kwenye ajenda ya mwanamke basi mwanaume lazima ashirikishwe. Tukiongelea usawa wa kijinsia, ni usawa wa jinsia hizi mbili, usawa wa jinsia ya ke na kwa sisi kama Tiba tunashirikisha wanaume kwenye ajenda za wanawake.
Ni njia ambayo ukimwambia mtu anaweza akashangaa, unamshirikisha mwanaume kwenye njia, kwenye ajenda za wanawake, unamshirikishaje?
Unamshirikishaje mwanamke huyo? Anashirikishwaje mwanaume?
Anashirikishwaje huyu mwanaume? Tiba tunasema kwamba tunatumia vijiwe ambavyo wanaume wapo kupeleka mijadala ya wanawake na mtoto wa kike. Vijiwe kabisa ambavyo katika jamii, tunarudi kwenye jamii, kwa sababu tunaamini kabisa tukienda kwenye jamii ngazi ya chini, tuleta mabadiliko huku, basi kule sheria, sera nao zitabadilika. Kwa tunamshirikisha mwanaume aone kwamba nikiongelewa masuala ya ukatili wa kijinsia, huu ukatili mimi naweza nikausimamia na nikauongelea. Nikiona mama ananyimwa haki yake hapa, mimi kama mwanaume kwenye ngazi ya jamii, kwa nafasi yangu naweza nikasimama na nikamsaidia. Kwa hiyo tunapita kwenye vijiwe ambao wanaume wanakaa. Mfano, tuna programu yetu kubwa inaitwa Vijiwe vya Kahawa. Ni programu ambayo tunaenda tunafanya mijadala kwenye vijiwe vya kahawa. Tunafahamu vijiwe vya kahawa viko karibu kila sehemu kwenye ukanda wa pwani. Lakini vile vijiwe mara nyingi vina ajenda ambazo zinaongelea. Mara nyingi vinakuwa vinaongelea ajenda za uchumi, ajenda za mipira, michezo, lakini sisi kama Tiba tunajaribu kuingizia ajenda ya masuala ya jinsia iwe ni moja ya ajenda pale. Na tukiongelea ajenda ya jinsia, mara nyingi tunaenda na ajenda za masuala ya wanawake na mtoto wa kike. Na tunashukuru Mungu wanaume wanaipokea vizuri sana. Na tunaibua mengi kutoka kwa hayo unaoyasema, ndio hao pia kwenye vijiwe wanasema. Mnawashirikisha wanawake, wanaume mmetuacha. Mfano, wanakuambia dawati la jinsia mimi halinihusu. Lakini si kweli, ile dawati la jinsia sio dawati la wanawake. Na hata mwanaume anaweza akaenda akatoa taarifa pale, lakini pia mwanaume anaweza akamsaidia mwanamke kuweza kwenda kutoa taarifa. Kwa tunashirikisha wanaume kwenye vijiwe au hubs ambazo hao wanakaa. Tunaenda kwenye vijiwe vya kahawa, tunatengeneza mijadala, lakini sio tu mijadala. Tunahakikisha kwamba tukitoka pale tunatengeneza wanaume ambao ni vinara wa masuala ya jinsia. Mwanaume ambaye akatoka pale akaenda kwenye mtaa wake, akaenda kwenye eneo lake, akahubiri na akaongea masuala mazima ya wanawake na mtoto wa kike. Kwa hiyo ndio njia shirikishi ambayo Tiba tunafanya.
Hivi una katika kupita huko unapopita kutana na wanaume, wapo tayari kweli kuelezea changamoto, labda mwingine ananyanyaswa kijinsia, anapigwa, anaweza kaenda kweli kwenye dawati la kijinsia akasema haya?
Yani Yani huwezi amini, tukienda pale wanaongea. Wanaume ni tofauti na sisi wanawake. Wanaume wanahitaji sehemu zao peke yao, tunaita safe space ya wao kuongea masuala yao. Ndio maana akizunguka huko asubuhi, jioni anakaa kwenye kijiwe cha kahawa na kunywa kahawa, pale kuna mazungumzo yao yanayoongea. Sasa ajenda ya jinsia kwa muda mrefu imeonekana ni ajenda ya wanawake, lakini wakaa kwenye kijiwe chao, ukiwaelezea, ukiwapatia elimu kwamba tukiongea ukatili wa kijinsia ni ukatili wa jinsia hizi mbili, kwa unakuta pale kuna masuala yanaibuka na wenyewe wanakiri kwamba sisi madawati ya jinsia tulikuwa tufahamu, tunajua ya madawati ni wanawake wanatakiwa pekee waende, au kwenda kumwona afisa ustawi, sisi tulikuwa tunajua kwamba kama haujaenda kushtaki kuhusu masuala ya malezi ya mtoto, mimi kama mwanamume siwezi kwenda. Kwa pale tukienda pale wanaongea na wanasema kuna ukatili ambao pia sisi tunafanyiwa. Ndio hatusemi kwamba wanaume wanafanyiwa zaidi wanawake, haitakuja kutokea, lakini bado kuna ajenda ambazo wanaume pia wanafanyiwa, ambao kwenye maeneo, ukiwafikia kwenye maeneo yao, vijiwe vya kahawa wanakaa, vijiwe vya mpira, pia kuna makundi yao mbalimbali. Ukifika kule ukizungumza nao, ukiwapatia elimu, wanaongea mengi sana na yako ambao wanaume wanafanyiwa.
Sawa. Tukirejea katika zile ajenda za mkutano wa Beijing ambao ulifanyika 1995 kule Beijing nchini China. Ukipitia labda tuongee tu ajenda moja kama tatu hivi, labda wanawake na umaskini, elimu na kuna swala ya afya na hiyo ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake.
Ndio.
Ukiangalia Tanzania yetu imepiga hatua kiasi gani?
Tukiongelea ajenda ya kumuinua mwanamke kiuchumi, tunasema tuna uafadhali kwa sababu kwanza tuna 4% ambayo inatolewa ya kumwezesha wanawake kiuchumi, tunafahamu hiyo ipo. Lakini pia tuna majukwaa ya wanawake kuwezesha wanawake kiuchumi ambayo yameundwa kuanzia ngazi ya kata, halmashauri na kimkoa. Hayo tunayafahamu yapo. Hiyo yote ni kwenye kuhakikisha kwamba huyu mwanamke tunamnyanyua kwenda kwenye hatua moja na kwenda kwenye hatua nyingine. Lakini tuna vikoba. 80% ya wanawake na zaidi wapo kwenye vikoba. Vikoba inawasaidia wakina mama kukopa kutokana na hisa. Kwanza inawasaidia wakina mama kuweka kiasi kidogo ambacho wanakipata. Mama anauza mboga kule nyumbani, lakini anafanya biashara ya mboga mtaani, lakini anaweza kuweka kiasi kidogo anachokipata kupitia vikoba. Vikoba ni mfumo ambao umesaidia sana wanawake. Kwa huo ni tayari tumewezesha wanawake kiuchumi. Kwa hiyo tuna hatua ambayo tumeipiga. Lakini kingine nimesema kuna masuala ya uwezeshaji wanawake kwa 4%. Ingawa bado ina changamoto, Wanawake wengi urejeshaji umekuwa ni tatizo, lakini pia elimu ya kumsaidia mwanamke akikopa ile 4% imsaidieje, kwa sababu ile 4% ni ya kumbadilisha mwanamke kwenye masuala mazima ya kiuchumi. Lakini pia tuna masuala mazima ya majukwaa ya kuwezesha wanawake kiuchumi. Majukwaa hayo yapo, lakini sio maeneo yote. Lakini bado tuna mabenki ambayo yanasaidia wanawake kwenye masuala mazima ya kukopa, ingawa bado kuna changamoto ya riba. Kwa bado kwa Tanzania kama Tanzania kwenye eneo hili la kuwezesha wanawake kiuchumi tuna hatua tumepiga. Tulipotoka na tulipo sasa hivi kuna tofauti mkubwa sana. Lakini pia tumeongelea ajenda nyingine ya masuala mazima ya ukatili wa kijinsia. Kwa mara ya kwanza Tanzania tuna mpango kazi wa kitaifa wa kumaliza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Kwanza mpango kazi nimekuwa ni shirikishi. Wanawake walishirikishwa, makundi mbalimbali walishirikishwa kuutengeneza. Lakini pia mpango kazi ulivyowekwa umekuja na maeneo 8 ambayo eneo moja linategemea eneo jingine. Kwa utekelezaji wa huu mpango kazi ambao kila kundi linautekeleza na kila wizara imeingia, karibu wizara 11 zimeingia pale ikiwa inasimamia na wizara ofisi ya waziri mkuu. Unaona kabisa hili ni jambo, ni hatua kubwa ambayo tumepiga. Kwa hiyo unakuta kwamba tayari ule mpango kazi unakata cross karibu wizara 11 ikiwa na usimamizi mkubwa wa ofisi ya waziri mkuu. Hiyo ni hatua kubwa tumepiga sana. Lakini pia tumeona kuna sera mbalimbali masuala ya usawa wa kijinsia imetungwa kwenye sekta mbalimbali. Hiyo ni hatua ambayo sisi kama Tanzania tumepiga. Tukiangalia tulipotoka, tulipo sasa hivi, tuna haueni tunakwenda, lakini bado tunahitaji nguvu kubwa hapo. Lakini pia tukiongea kwenye masuala mazima ya upande wa uongozi, kwa mara ya pili tunapata makamu wa rais mwanamke. Mimi kwangu nasema ni hatua Tanzania tumepiga. Lakini pia tuna naibu, tulishapata spika wa bunge mwanamke, mama yetu Mama Anne Makinda, lakini sasa hivi tuna naibu spika Dr. Tulia Ackson. Tayari ukiangalia hiyo ni hatua tumepiga, lakini bado changamoto zipo, lakini
Changamoto ni zipi ambazo zinamkabili sasa hivi mwanamke wa sasa?
Mwanamke bado nimeelezea masuala ya kumwezesha mwanamke kiuchumi. Kuna wanawake wanafanya biashara hata kwenye upande wa boda, bado kule elimu inatakiwa, teknolojia. Hakuna mtu aliyekuwa nyuma kwenye teknolojia kama mwanamke. Juzi hapa tulikuwa tunaadhimisha maadhimisho ya siku ya wanawake kwenye upande wa sayansi, tumeangalia ni kundi dogo sana la wanawake wanaosoma masomo ya sayansi, ni kundi dogo sana la wanawake wapo kwenye programu za sayansi na masuala ya teknolojia. Teknolojia ndio kila kitu. Mtu anafanya biashara nyumbani kwa kutumia simu tu. Je, ni wanawake wangapi wanaweza kuwa na uwezo ya kupata smartphones? Tunaongelea wanawake. Mimi nikiongelea mwanamke namuongelea mwanamke aliyeko pembezoni, yule kabisa kule kijijini kule, Sio wa Dar es Salaam hapa ambaye internet anaweza kununua, lakini sio wa Dar es Salaam ambaye mitandao kuna maeneo ukifika vijijini huko hata mitandao haipatikani.
Sio hapa Dar es Salaam.
Je, yule mwanamke atakuzaje biashara yake kwa kutumia teknolojia? Hiyo ni changamoto ambayo bado tunaiangazia. Lakini pia masuala zima ambayo haliongelewi, ushiriki wa wanawake kwenye utatuzi wa migogoro katika jamii na masuala mazima ya amani. Tukiangalia structure ilivyokaa, tukiongelea wanaosimamia masuala mazima ya ulinzi na usalama kuanzia kwenye ngazi ya kata, tukija kwenye ngazi za halmashauri, mikoa mpaka taifa, ni viongozi husika. Lakini je, zile nafasi za uongozi wengi ni wanaume. Kwa ina maana kwamba ushiriki wa wanawake kwenye zile kamati za masuala ya usuluhishi na migogoro na masuala mazima ya kuleta amani ni mdogo sana. Lakini hata kwenye jamii, kama kwenye familia kuna mgogoro, huyu mwanamke mara nyingi vile vikao hawashirikishwi. Yeye yuko jikoni anapika, sio kusubiri tu baba.
Lakini hata mama mwenyewe unasikia mtoto akifanya kosa, subiri babako arudi, subiri babako
Subiri baba yako arudi, maana amesharudi nyuma
yake. Jamaa si mwenyewe anajitenga mwenyewe, kwa nini asiamue pale?
Sasa sio hivyo, ni mazingira. Muda ambao baba anarudi, mama yuko jikoni anamwandalia baba chakula, atapata muda saa ngapi wa kufanya kikao cha usuluhishi? Tayari mama mazingira hayampi nafasi. Kuna kazi moja tunaita unpaid care work kwa wanawake, kazi zisizo na malipo. Mama atafua, ataangalia nyumba, ataangalia watoto. Ule muda ule vikao vinapangwa vya usuluhishi pale nyumbani. Mama yuko jikoni anaandaa chakula, mtoto wa kike yuko jikoni yuko anafua, mtoto wake anamsaidia mama, lakini huyu mtoto wa kiume na baba wako pale ndani kwenye vikao vya usuluhishi. Tumeona hata vikao vya ukoo, acha tu vikao vya ukoo, wewe uko unapoishi na vikao vya shina, wanawake wangapi wanashiriki? Vikao tu vya balozi wa shina akiviita, wanawake wangapi wanashiriki? Vikao vya serikali la mitaa, vikao vya wananchi. Kama mwanamama sio balozi, na kuhakikishia wanashiriki wanamama wa shina. Muda unaoitwa wakina mama tuko nyumbani tunafanya shughuli za nyumbani, ndio hizo nakwambia, tunafanya unpaid care work. Kwa kuna mgonjwa, mama atabaki kumhudumia mgonjwa nyumbani, Baba tena kwenye vikao vya jamii.
Mm.
Je, hawa wanawake hizi nafasi kwenye kamati za usuluhishi wa migogoro katika jamii watashiriki kweli?
Mm. Kipi kifanyike sasa ili tupige hatua sasa?
Kwa hiyo ni changamoto.
Maana umesema tulipo si pabaya, ila tunapoelekea sasa, ili tuelekee pazuri zaidi, tufanye nini?
Si pabaya, tunapoelekea ni pazuri. Kwanza tuna ushirikishwaji wa wanawake kwenye maeneo yote. Unajua tunavyoongelea 50 kwa 50, kwanza tuione kwenye maandishi na utekelezaji.
Mm.
Kwenye kila eneo tuone ushiriki wa wanawake.
Mm.
Masuala ya kutuambia tukitengenezwa kamati waingie wanawake wawili tu, hapana, hatuyataki.
Mm. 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 Lakini wengine wanawake wenyewe mnashindwa kuchangamkia fursa hizo mpaka
Ehe. Sasa mimi naongelea kwanza, sinakubali, naongelea ni kweli hiyo nakubaliana nayo.
ni kweli lakini
Naongelea sera na miongozo iliyopo.
Mm.
Yale masuala ya kusema hapo wataingia wanawake wawili.
Mm.
Mfano wataingia wanawake wawili, hapana.
Mm. Mm. Unatakaje sasa?
Kama iwe 50 kwa 50, kama wanaingia wanawake wanne, wanaume wanne, iwe hivi.
Mm. Mm.
Inawezekana.
Mm.
Wanawake wenye uwezo wapo, tumewaona.
Mm.
Unajua tukibeba huyu mwanamke kumuona kama ni special case, lazima ndio maana anapewa ile nafasi. Hiyo ndio maana tunarudi nyuma.
Mm.
Tumepiga hatua. Tulikuwa tunasema zamani ukimwezesha mwanamke ataweza. Sasa hizi mwanamke anaweza, tunawaona.
Mm. Mm.
Lakini kingine umesema hapa, kuna muda wanawake tunarudi nyuma. Mimi nakubaliana na wewe.
Mm.
Tukiona fursa, amka, ikamate, fanya.
Mm.
Unaweza. Changamoto zipo tu, lakini ukiona fursa, amka, amka, fanya.
Mm.
Changamoto sikurudishe nyuma.
Mm.
Mwanamume anaweza kuwa kiongozi, unaweza kuwa kiongozi.
Mm.
Tuko zamani kipindi tuko wadogo tulikuwa tuoni makondakta wanawake. Sasa hizi kuanzia magari ya mikoani, magari ya madaladala, makondakta wanawake wapo.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ni hatua tumepiga.
Mm.
Kuna kazi mpaka za useremala mimi najua wanawake wanazifanya. Kwa hiyo hakuna jambo la mwanamke na mwanamume except jambo moja, masuala mazima ya uzazi.
Mm.
Hayo kimaumbile tumeumbwa tofauti, lakini masuala mengine ya kijamii, ya kiuchumi, ya kisiasa, wote tunaweza kuyafanya.
Mm. Mm. Bado lakini hawajiamini. Kwa nini hawajiamini wanawake? Kampeni ni kubwa imefanyika sana kuhakikisha kwamba elimu na mwanamke ajitambue imefanyika sana.
Tumepiga hatua.
Lakini bado mwanamke ukimwangalia bado hajiamini.
Mimi siamini kwenye wanawake hawajiamini, hapana. Nasema tena, tulipotoka, tulipo sasa hivi utofauti ni mkubwa sana. Kwenye kila eneo tupo na wanawake wanafanya kitu na tunaona uwezo wao ni mkubwa sana.
Mm.
Kwa hiyo swala la kusema wanawake hawajiamini, hapana.
Mm.
Wanajiamini na ukimpa mwanamke uongozi, angalia nafasi ambazo wamepewa wanawake, tazama alivyozitendea haki.
Mm. Mm. Mm.
Mfano mdogo tu nakupa, mwangalie DC wa Kisarawe Jokate, tazama Kisarawe ilivyobadilika.
Mm. Mm. Mm.
Yule ni mwanamke amesimama pale anaongoza.
Mm.
Kwa kuna maeneo ambayo mwanamke akiwekwa tunaona maendeleo, tunaona mabadiliko.
Mm. Sawa, na mimi nitaka niulize hilo, vipi jamii sasa, jamii inapokeaje mwanamke anapopata nafasi, au ndo ile analinga huyu bwana, bora tangi kama mwanaume hapa. Vipi jamii, mapokeo ya jamii mwanamke anapopata nafasi
Okay.
aidha uongozi wa katika jamii ama kiuchumi, anapopewa nafasi mwanamke, jamii inampokeaje?
Sawa sawa.
Ipo tayari kumuonyesha ushirikiano au
Uwezo wa mwanamke ndio mapokeo ya jamii.
mm.
Uwezo utakaoonyesha wewe ndio jamii itakavyokupokea.
Mm.
Mimi nakupa mfano mdogo, mimi kwenye jamii yangu ambayo ninaishi.
Mm.
Mimi nipo kwenye kamati zaidi ya 5 za serikali ya mtaa pamoja na kata yangu.
Mm. Mm.
Kwa nini? Kwa sababu ya uwezo ninaoonyesha kwenye jamii yangu.
Mm.
Hivyo tu, ule uwezo wamenichagua, sio mimi mwenyewe, ninachaguliwa na wananchi, ninachaguliwa na uongozi wa kwenye jamii ninayoishi.
Walikuchagua au mwenyewe Mm.
Ni kwa sababu ya ule uwezo ambao ninaoonyesha kwenye jamii yangu.
Mm.
Kwa ule uwezo ambao mwanamke atauonyesha, ndio hapo jamii itaweza kumwamini.
Mm.
Lakini tukiwa kwenye vikao, ukiambiwa mchague mwenyekiti, na mtaja mfano Bwana Sulemani, wewe hapo Hadija, kwa nini utaji?
Mm. Mm. Mm.
Unaona eh?
Mm.
Lakini ni ule uwezo ambao unaonyesha katika jamii.
Kwa hiyo pale ndo hawajiamini hapa. Tunarudi pale pale.
Mimi swala la kutokujiamini sikubaliani nalo. Lakini pia bado tuna mfumo dume upo, hatusemi umeisha. Na mfumo dume sisemei kwamba anafanya mwanaume, ni ile mitazamo ya kuangalia kwamba ule wanaume fulani unawekwa kwenye kufanya maamuzi, na huo ndo mtazamo ambao jamii unaona kwamba huyu ni mwanamke, atakuja kuwa mjamzito, atakuwa hudumie familia, atakuwa hudumie watoto, ukimpa hii nafasi ataiweza kweli?
Mm. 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 Mambo yatakuwa hayaendi.
Mambo atakuwa hayaendi. Huo mtazamo baadhi ya jamii bado ipo kabisa kabisa, sikukatalii, lakini bado naamini uwezo wa mwanamke atakaoonyesha kwenye jamii ndipo jamii itamwamini na itampa nafasi, na inawezekana kabisa.
Mm. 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 Sawa. Sawa, turudi kwenye vikoba hapa ambavyo ni njia ambayo inatumika sasa hivi kwa kukwamua wanawake kiuchumi.
Sawa sawa, ndio
Je, hao wanawake ambao nina mwitikio wa wanawake kushiriki katika hivi vikoba ni vingi na hata wanaume wanalalamika.
ni mkubwa sana.
Anaacha majukumu anaenda kwenye vikoba.
Vikivunjwa mwisho wa siku vinafaidisha.
Lakini je, tuangalie tija hivi vikoba. Wanawake wanajua au wanaweka tu alafu kivunjwa tena kuna nguo gani nzuri, sina sweet TV, sina kitu gani. Je, ni tija hii vikoba kumuinua inafanikiwa au ni kwa ajili tu ya kumpendezesha mwanamke?
Kwanza vikoba huwa vina walimu. Vina walimu. Hiyo ni cha kwanza. Lakini sasa hivi kwenye vikoba mijadala ya kijamii inaingizwa, kwa maana ya kwamba mijadala inaingizwa kumsaidia yule mwanamke kwanza kuona kwamba unapo jinsi ya kuweka hisa zako, unavyokopa nini kifanyike. Hiyo ni la pili. Kwa hiyo ni kwamba na kuna wapo ambao kweli tunaofanya makubwa sana kupitia vikoba. Mimi nakwambia mfano tu mdogo, mama anafanya biashara ndogo ndogo, lakini kale kafaida kadogo kila wiki anakaa kikoba, mama huyu anamsomesha mtoto shule, mama huyu analipa kodi, mama huyo kwa kuna misiba, kwa kuna sherehe amevaa, amependeza, amechangia msiba, unaona. Lakini kwa kile kidogo anachopata kwa kikoba, mimi vikoba mimi na kwa asilimia 80, siwezi kusema 100 au 90, inamuinua sana mwanamke. Na kuna elimu nyingi sasa hivi zinapewa kwenye vikoba, sio kama vikoba ya zamani. Sasa mwanamke kwenye vikoba anapata elimu ya masuala ya uzazi wa mpango, kwenye vikoba anapata elimu ya masuala ya ukatili wa kijinsia, kwenye vikoba anapata elimu ya kumuinua yeye kama mwanamke, jinsi ya kukopa na kurejesha. Kwa hiyo vikoba mimi nasema ni mapinduzi ya wanawake kiuchumi kwa asilimia 80. Wanafaidika sana.
Haya, asante sana Bi Mercy, asante sana. Mtazamaji wa Star TV, bwana huyu ndo mgeni wangu hapa Dar es Salaam, Marcela Lungu. Bila shaka umemsikiliza na umefahamu kile ambacho anakieleza yeye kuhusiana na mwanamke ametoka wapi, yupo wapi na anaelekea wapi. Nirejeshe sasa mjadala huu kwake Gigwa Muhule ili aweze kuendelea na mjadala huu akiwa na mgeni wake hapo Irene. Lakini mimi nina swali la Irene, swali ambalo nilimuuliza hapa mgeni wangu hapa Marcela. Irene aniambie kwamba kwa nini baadhi ya wanawake ambao wamefanikiwa kiuchumi huwa wanyanyasa waume zao au huwa wananyanyasa wenza wao. Sababu wiki iliyopita tulifanya kipindi cha aina hii kama hii na wanaume wengi wakatoa ya moyoni wakasema wanawake wakifanikiwa tu basi fujo zinaanza pale, dharau na hata ndoa kuvunjika. Wengi wanaochangia ni wale wanawake ambao baadhi yao walifanikiwa kiuchumi. Kwa hiyo aniambie Irene, je, hilo linasababishwa na nini? Au ndio kile kiburi akishafanikiwa tu huyu ambaye alimshika mkono huku alimwezesha hana nafasi? Kwako Gigwa Muhule.
Asante sana Athmani Mihula kutoka hapo jijini Dar es Salaam. Nami swali nalipeleka moja kwa moja kwa Irene, karibu.
Asante. Wanawake wengi sio kwamba wanawanyanyasa wanaume wakishafanikiwa, hapana. Unaweza kukuta kuna baadhi ya familia kweli zinatokea hivyo, na ukija kuangalia kwa undani sana sababu, unakuta pengine mwanamke alikuwa anafanyiwa vitendo ambavyo sivyo wakati yeye hana kitu. Kwa hiyo anakuwa kama akija kufanikiwa anakuwa kwamba yeye alinifanyia kitu fulani, kuna kitu kinakuwa kinamuumiza ambacho yale maumivu yanampelekea yeye akaamua kama kulipiza. Lakini sio kweli kama mwanamke akifanikiwa anamnyanyasa mwanaume, hapana.
Kwa hiyo ni kwamba mwanamke amekuwa na tabia ya kulipiza visasi.
Hiyo kitu ipo, japo sio kwa wote. Kuna wengine wako sawa na kuna mwingine anakuwa anaumia, kwa nini alinifanyia wakati sina, pengine alinidharau. Kwa hiyo nikiwa nacho, hata kama nikibehave yani tofauti kidogo, atahisi na mdharau, japo mwanamke haonyeshi dharau. Lakini kama nilivyosema mwanzo, lengo na dhumuni kubwa la mwanamke ni kutunza heshima yake na hadhi yake.
Ni nani atamsaidia huyu mwanamke kuendelea kuitunza heshima yake? Kwa sababu ili heshima niilinde, niwe na heshima kwako, lazima nianzie moyoni kwanza. Ni nani anayetakiwa aninyoshe kwenye huo mstari?
Nafikiri cha kwanza ni kupewa elimu. Elimu ya kujitambua mwanamke kama mwanamke. Kwa sababu tunaona hata yule Shaban Robert, yeye pia aliandika mashairi sana ya kumtetea mwanamke, kwamba mwanamke asimame. Anajaribu kukataa manyanyaso kwa mwanamke. Anajaribu kuvunja yale maono tofauti kwa mwanamke. Kwa hiyo nafikiri pia elimu ni moja ya kitu kizuri sana cha kumfanya mwanamke asimame yeye kama yeye.
Mtazamaji wa Star TV, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Tuongee Asubuhi. Kubwa zaidi tunaangazia kuelekea siku ya mwanamke. Kubwa zaidi tunataka hapa wewe mwanamke ambaye bado umelala, Nyanyuka, sema mimi ni mwanamke, nategemewa leo, kesho, hata kesho kutwa. Natamani sana kwamba Irene, mwanamke huyu ambaye anatufuatilia ajifunze kupitia sisi. Lakini kama ni kujifunza kupitia sisi, kuanzia mimi na wewe tumefanya nini? Unaona Irene, kumekuwa na kasumba moja, kushushana sisi kwa sisi, kudharauliana sisi kwa sisi. Irene akiwa na biashara, utaona wanaume ndo wanakuja kumsapoti, lakini mimi inakuwa ni ngumu. Hii shida changamoto iko wapi Irene? Mbona sisi wanawake kwa wanawake tunakuwa ni wagumu kubebana? Eh?
Ya, ni kweli. Na hata mimi ukiangalia binafsi kwenye biashara yangu, ni wakati naanza biashara mpaka rafiki zangu wengine waliacha kunitafuta. Wakafuta mpaka namba. Yaani tuna ile tabia wasichana kwa wanawake kwa wanawake kwamba mwanamke mwenzako akifanikiwa kidogo unakuwa na ile roho ya kwa nini? Mbona tulikuwa wote, kwa nini amefanikiwa kidogo? Kwa hiyo unakuta wewe ni rafiki wa karibu wa kwangu, lakini ninapokuwa nimefanikiwa kidogo au nimevuka step moja unanikataa au unanionea wivu. Tunaita wivu wa maendeleo, sijui tuseme. Kwa hiyo unakuta mtu anakuwa na wivu kwamba kwa nini amefanikiwa, watu watamuonaje? Yaani ni changamoto mojawapo, kwa sababu hata wakati mimi naanza wengine walisema unakosa nini kwenu? Mbona kila mwezi unatumiwa hela matumizi na wazazi wako? Kwa nini unauza nguo? Yaani ya, kwa nini unajidhalilisha?
Kwa nini unajidhalilisha?
Unauza nguo kila mwezi unatumia hela ya kutosha. Lakini mwisho wa siku unakuta wanaokusupport ni wale watu wa nje. Kwa sababu mimi nikipost bidhaa, mimi natuma bidhaa zangu mpaka mikoani. Nguo zangu natuma mikoa mingi sana. Yaani ile kitendo tu cha kupost, mtu anakutafuta, napenda hii, nimependa. Kwa hiyo unakuta wanaokusupport ni watu wa nje. Nikisema nianze kuangalia list ya marafiki zangu walionisupport ni wachache sana. Lakini mwisho wa siku unakuwa unajua nini unataka wewe baadaye kiwe kwenye biashara yako.
Irene, mpaka sasa unajivunia nini sasa?
Kikweli najivunia sana kwa sababu cha kwanza najitegemea mimi kama mwanamke. Lakini pia heshima ipo. Kwamba najua hata nikienda sehemu, yani ukiwa na pesa yako unaweza ukala kitu unachojisikia. Unaweza Hapana.
Sio kile unachonunuliwa.
Yani unafanya kitu kile unachopenda. Kwa hiyo najivunia sana kwa sababu nina uwezo wa kufanya kile kitu ambacho napenda. Kwa sababu nikiangalia nyuma kidogo, wakati niko mwaka wa kwanza, unajua huko chuo mzazi anakutumia pesa ya matumizi. Mimi nilikuwa natumia pesa kwa mwezi, nilikuwa situmii kila siku. Lakini ile kwa mwezi inatosha, unapangiwa labda kwa siku kula kitu fulani. Siwezi nikaenda mgawani nikaagiza chakula cha 3000 mchana, ubwabwa samaki.
Wakati umepangiwa 1500.
Kwa hiyo unaenda mgawani unakuta watu wanakula ubwabwa samaki, wengine kuku. Unakuwa natamani kula vile, lakini ni kila tu hapa wali samaki, jioni sitakula. Unaona? Kwa hiyo unashawishika, si bora ningekuwa na hela yangu kwamba okay, sasa hivi nafanya biashara, naweza nikaingia mgawani nikala mimi wali samaki nikamnunulia na rafiki yangu na maisha yakaenda. Kwa hiyo kikubwa najivunia, naweza kusimama mimi kama mimi, naweza nikasimama kuwaelimisha watu wengine kuhusu biashara na maisha kiujumla. Kwa hiyo ni vitu ambavyo najivunia sana, na kitu kikubwa watu wengi wananiangalia. Wengi. Yaani ukiangalia message zangu DM ni nyingi sana. Irene, naomba nipe ushauri kuhusu kitu fulani. Irene, na shilingi 40,000 nifanye biashara gani? Kwa hiyo najivunia sana mtu anapokuwa ananifanya kama role model wake, kwamba ngoja niende kwa Irene akanisaidia kitu fulani. Kwa hiyo hicho tunajivunia sana.
Asante. Labda umefikiria kuanzisha semina ya kumbadilisha huyu mwanamke. Kwa sababu tunapomwangalia huyu mwanamke tunatamani abadilike kesho awe mwingine kupitia wewe Irene. Lakini pia wewe Irene, kuna mtu mwingine ambaye unatamani wewe ujifunze kupitia kwake. Wewe umefikiria labda kuanzisha hicho kitu?
Ya, hicho kitu nimefikiria sana, na hata kwenye WhatsApp na different groups zinazonihusu mimi na watu wangu. Kwa hiyo kwenye lile group wanatoa mafunzo mbalimbali, ikiwemo mafunzo kuhusu biashara, ushauri kuhusu biashara, njia gani mwanamke atumie afanikiwe, apite wapi, afanye nini, asiende wapi, kwa vitu kama hivyo.
Tumsaidie huyu binti ambaye kesho pia atakuwa mwanamke. Afanye nini sasa? Kwa sababu tumeona asilimia kubwa ya mwanamke ambaye ni mtafutaji, asilimia kubwa ya mwanamke ambaye ana mawazo mapana, kwanza anaheshimiwa. Anapokaa sehemu popote pale, watu watatamani, wanaweza wasivune pesa zake, lakini wakavuna maarifa yake. Na siku zote wanasema heri kuwa na maarifa, heri kuwa na umaskini wenye maarifa kuliko kuwa na pesa inayokufanya uwe na jeuri. Tunamsaidia vipi huyu binti ambaye anaamini mimi nitaolewa, mimi siwezi kufanya hii biashara, Siwezi nikabeba mchicha, ingari yeye mfukoni anataka mpigie Patrick, anataka mpigie Hansi, naomba nitumie 500 ya vocha. Hiki ndo kinakuja kutuletea masingle mothers wengi. Karibu.
Asante. Kitu ambacho naweza nikamshauri msichana anayeelekea kuwa mwanamke uko mbeleni, kikubwa ni cha kwanza ajiamini kwamba yeye anaweza. Mwanamke yani usipojiamini hakuna kitu. Yaani ukisimama wewe hata kama huna kitu, lakini ukijiamini ukasema mimi naweza kufanya kitu fulani, basi unafanikiwa. Lakini pia kuamua. Yaani unaweza ukawa una pesa, una mtaji, lakini hujaamua kufanya biashara. Yaani usipoamua hakuna kitakachoendelea, kwamba akili yako umeshaiset kwamba mimi nitaolewa mwaka fulani. Lakini huwazi kwamba ndani ya ile ndoa mwanaume kuna siku ataishiwa, kuna siku atakuwa hana hela. Kwa hiyo kikubwa ni kujiamini. Lakini
Sikiishiwa na mimi narudi kwetu. Kwani ni lazima mimi nife na kuzikana na yeye?
Unakuta mtu mwingine kwao ameshapakimbia. Wanawake wengi waangalie, kwao unakuta ameshapakimbia kwamba yuko mjini sasa hivi. Akipiga simu kwa rafiki zake, niko mjini, lakini unakuta yuko mjini lakini hakuna kitu anafanya. Kwa hiyo anatakiwa asimame, ajiamini na vile vile aseme anaweza.
Asante sana Irene, mtazamaji wa Star TV, sasa ni wakati wako wewe ambaye umefikisha ujumbe wako. Kubwa zaidi ni kuelekea siku ya mwanamke duniani. Mwanamke ni jeshi kubwa, mwanamke ni mwalimu, mwanamke ni kiongozi, lakini mwanamke ni mfano wa kuigwa. Swali. Kuna huyu hapa anasema swali, elimu ya ujasiriamali amesomea au ni ya juhudi yake? Na kama hajasomea ajue biashara mbeleni huwa inakufa na kupoteza mtaji. Kama amegusa uchumi kidogo, mtaji hauwezi kupotea. Nimefurahi sana maneno yake na nitayafanyia utafiti. Tena afanye biashara kubwa wanazofanya wanaume. Ana utashi mkubwa sana. Akitembelea nyanda za juu kusini atashikana na akina mama wenye hela ambao hawajui waanzishe biashara. Asante sana. Huyu anaitwa Abudi. Kuna huyu hapa anasema wanawake wanaweza wakiwezeshwa, lakini ifike sehemu mwanamke aeleweshwe jinsi ya kwenda na mahusiano. Mimi tafadhali mtazamaji wa Star TV usipige, tuma tu ujumbe nami nitausoma. Asante sana. Kuna huyu anasema anaitwa Credo kutoka Malampaka, Maswa, Simiyu. Napenda kuwapongeza wanawake wote wapambanaji katika malezi ya familia kwa kuweza kupambania maendeleo ya familia na kutoa ushauri katika familia. Hongereni sana, asante sana. Kuna huyu hapa anasema jamani, wanaume wanatunyanyasa sana hapo wanapokuwa na pesa. Yaani upande wa kwangu sihitaji nisikie, tafadhali mtazamaji usipige, sihitaji nisikie habari ya mwanaume maana walishanitesa vya kutosha. Huyu ni Lukongola wa Lugongo. Asante sana. Huyo kashajikatia tamaa, anasema wanaume hataki kusikia. Je, kuna hali ambayo inaweza ikafikia kwamba mimi nikiwa sina kitu ndo naweza nikanyanyaswa nikafikia maumivu ya kwamba mwanaume sitaki usogee? Ni kweli?
Ni kweli watu wapo.
Tunamsaidiaje huyu? Kwa sababu kuna wengine wanasema heshima ya mwanamke ni ndoa.
Ni kweli.
Lakini kuna mwingine anasema mimi nakimbia ndoa.
Ni kweli watu wengi tunaishi kwenye mtazamo kwamba tunasema heshima mwanamke ni ndoa, kitu ambacho sio. Heshima mwanamke sidhani kama yani si kwangu sio.
Sio.
Kwa sababu heshima mwanamke ni wewe mwenyewe kusimama.
Kwa nini?
Utaingia kwenye ndoa, lakini kama hujasimama bado utadharaulika, bado utanyanyaswa. Mwisho wa siku hata ile kauli ya heshima mwanamke ni ndoa inavunjika. Kwa sababu mwanaume hafurahi ndoa, ila unakuwa una
Kwa kumbe mimi ninaweza nikawa na ndoa nisiheshimike
kabisa. Yaani unaweza kuwa umeolewa na usiheshimike kabisa.
Mimi naitwa Catherine, nina shilingi 100,000, naweza kufanya biashara gani? Nisaidie mwanamke mwenzangu, mimi natokea Mtwara. Ana 100,000.
Okay, biashara ziko nyingi. Na ili ufanye biashara, kitu cha kwanza unatakiwa uangalie eneo lililopo. Kuna kitu gani wamekosa au kuna kitu gani wanapenda. Huwezi kufanya biashara hata una mamilioni, lakini kama hujui sehemu ambayo inakuzunguka inataka nini, huwezi kufanya. Kwa hiyo kitu kikubwa, angalie eneo lililopo, waliomzunguka kitu gani wanahitaji, au eneo lililopo kitu gani wamekosa, alafu yeye ndio atumie kama fursa.
Kuna issue ya unyanyasaji wa mwanamke katika biashara. Hilo unalizungumziaje? Kwa sababu naweza nikaanzisha biashara hapa, kumbe wengi ni wanaume.
Nikawa nanyanyaswa kupitia biashara yangu.
Tutarudi pale pale kwamba mwanamke unatakiwa usimame kwamba mimi ni mwanamke na ninaweza kufanya 1 2 3. Yaani usiangalie nani ananyanyasa, nani ananiambia hiki, lakini ukisema mimi ni mwanamke, mimi ni Irene, nasimama mimi kama mimi, hakuna atakaye kunyanyasa, kwa sababu ile tu kujiamini kwako ni tayari hofu kwa wengine.
Asante, naitwa Mr. Mayengela Lucas wa Segese, namba 2 Kahama. Mwanamke akifanikiwa wengi huwa hawana heshima kwa mumewe. Mimi yamenikuta, pesa zinawatawala sana. Kuna huyu hapa anasema wanawake wakitaka ngazi zote za uongozi wanashika, ila wanadharauliana maana. Asante sana. Kuna huyu hapa anasema kwanza, wanamke ni kuwa sawa katika majukumu ya kijamii au ni kuwajibika sawa na tamaduni za kijamii. Pili, unajadili nafasi ya mwanamke kidini Kiafrika ama mtazamo wa sasa wa kiharakati. Samuel Mgaya. Samuel Mgaya, ni jambo zuri zaidi ukiandika vizuri ili nikupate vizuri, hata tunaowasomea basi waelewe ulimaanisha nini. Naitwa Fatuma Kimwanga, mimi nina umri wa miaka 19, hapa nina 50,000 tu, nataka nifungue kibanda. Je, nitafanikiwa na hiyo hela yangu?
Mimi kama nilivyosema mwanzo, mtaji ni pesa yoyote. Kwa sababu hata mimi nilianza na kiasi kidogo, lakini kile kidogo 3,000.
3,000.
Ni ngumu kwa mtu kuamini kama nilianza na 3,000, lakini mimi ndio najua ile 3,000 ilinikuza vipi. Kwa hiyo 50,000 ni kubwa mno.
Tuhitimishe sasa ili niweze kuelekea Dar es Salaam. Huyu hapa anasema hongera sana, hongereni sana Star TV, nimewapenda bure. Huyu anaitwa Immaculata wa Morogoro. Asante, hata sisi tunakupenda, ndio maana tumeweza kuisoma meseji yako. Wengi kinachowadondosha wanawake ni sifa zisizokuwa na msingi. Uwezo wake kwa mwezi wa kuingiza pesa ni 300,000, lakini anataka avae mavazi ya 150,000, ale chakula cha 200,000 kwa mwezi, lakini atembelee kiatu cha 300,000. Tunamsaidiaje huyu mtu kwa haraka haraka?
Okay. Hiyo kitu ipo, ni kweli ipo, na mimi pia nimeishuhudia. Kwa sababu unakuta mtu anaingiza pesa ndogo alafu anataka aonekane kwamba anaingiza pesa kubwa, wakati uhalisia anaingiza pesa ndogo. Kwa hiyo mtu kama huyo aishi kutokana na uwezo wake. Asitake aonekane yuko juu wakati yuko chini. Hiyo kitu itamkosti, kwa sababu mwisho wa siku uhalisia kuja kujulikana, atabaki ndo anayeumia.
Lakini pia kwa kifupi tu, mwanamke ambaye unatufuatilia, ishi kulingana na kile ulichonacho ili uweze kuijua bajeti yako halisi. Na imani kama wewe unatufuatilia ni kwamba ishi kulingana na pesa unayoingiza ili uweze kuijua bajeti yako halisi kwa mwezi. Kwa hiyo ni ujumbe kwa siku hii ya leo kutoka hapa Ilemela, Mwanza, Tanzania, nikupeleke kwake Athmani Mihula. Lakini Athmani Mihula, nina swali hapo kwa mgeni wetu ni kwamba vikoba ameelezea kwamba ni vizuri sana na vinamsaidia mwanamke, lakini wengi tumekuwa tukiona hivi hivi vikoba ndivyo vinavyowatoa wanawake kwenye ndoa. Pengine ameingia kwenye hivyo vikoba hajamshirikisha mume wake, ama ameingia kwenye vikoba, ameenda kufanya mambo ambayo yapo nje na makubaliano ya mume wake. Hili wanawake tunaweza kuwasaidia vipi sasa? Vikoba sawa vinasaidia, sio vibaya, lakini hivi hivi sasa ndo vimeleta ngumi ndani ya ndoa. Kwako Athmani Mihula.
Asante Gigwa, mimi pasipo kupoteza wakati wala kutia neno lolote, bebe swali nikukabidhi Marcela. Umesikia swali la Gigwa?
Nimelisikia.
Una lipi la kujibu?
Nakataa kwa 100%. Unajua ukisema kitu ni tatizo, uwe imeathiri watu wengi ndio inakuwa tatizo. Kama imeathiri mtu mmoja wawili, hilo ni jambo binafsi binafsi la mtu. Kwa bado mimi nasimama na msimamo wangu kwamba vikoba vinasaidia kumuinua mwanamke na vikoba vinajenga hata uchumi wa familia. Na huyu mwanamke ndio anayejenga uchumi wa familia kupitia vikoba. Kwa hiyo mimi bado msimamo wangu pale pale. Ukiona tatizo kwa mtu mmoja wawili, Sio tatizo mpaka liathiri watu wengi.
Lakini ushawahi kulikuta tatizo kama ushawahi kuliona?
Hapana, kwamba kikoba kinamfanyisha, nimekwambia, nimesema hapa kabla, kwenye vikoba wanapata elimu nyingi. Siku hizi kwenye vikoba tunapeleka elimu ya masuala ya usawa wa kijinsia, tunapeleka elimu ya malezi, tunapeleka elimu wanawake. Vikoba wanapata elimu nyingi sana, tofauti na vikoba ya zamani. Kwa kule mwanamke aende kuweka hisa na kununua, anapata elimu zaidi ya ile hisa anayoweka pale. Kwa hayo mabadiliko yako makubwa sana.
Au unaficha Marcel?
Hapana, sifichi. Sifichi. Mimi nasema kwamba kama unajua kuna
Sababu inawezekana Gigo kayaona ndio maana kauliza hilo.
ni tabia ya mtu binafsi. Ni tabia ya mwanamke mmoja mmoja binafsi binafsi. Hatuwezi kusema vikoba ni mbaya kwa sababu Marcela ana tabia mbaya, sio kweli. Unaona tofauti iliyokuwepo hapo eh? Huwezi kusema mwanamke ndio yale yale, mwanamke kiingia kwenye siasa ni uhuni tu. Hapana, tabia ya mtu binafsi, sio mwanamke akiingia kwenye siasa ni uhuni. So hayo maswala mimi binafsi ninaelezea kwa upande huo. Nasema bado kwamba vikoba imeinua wanawake wa chini kabisa kiuchumi na inawasaidia sana.
Sawa.
Yeah.
Tuangalie sasa, unajua hizi harakati elimu hizi za kumkomboa mwanamke zimejikita sana mijini.
Ndio.
Kwa nini huko pembezoni? Kwa sababu ulizungumza wewe mwanamke huyu wa pembezoni kabisa huko, sio wa Dar es Salaam. Anafikiwaje sasa? Atafikiwaje ili naye apate elimu hii?
Kwanza ni kweli taasisi nyingi tuko mijini na kubaliana na wewe, lakini ukawa mjini na miradi ikafanyika hata nje ya mji. Kwa hiyo bado kuna changamoto hiyo kwamba wengi hatujafika huko mbali zaidi na tunatamani, lakini nikiongelea upande wa taasisi nyingi tunategemea ufadhili tufike huko, lakini pia tunatamani ifike hivyo. Ni kweli changamoto hiyo ipo, nakubaliana na wewe kabisa kwa 100%, lakini tukiangalia zamani, mimi naangalia sana trend inavyoenda, tulivyotoka tulipo sasa hivi, mabadiliko ni makubwa. Zipo taasisi huko zinafanya vitu vingi sana, swala ni kwamba hazisikiki, lakini zipo. Kuna maeneo ukienda kuna taasisi tu CBO tu ndogo, lakini inafanya mabadiliko sana kwenye jamii husika. Lakini je, zinasikika? Watu wanajua wanachokifanya ni mpaka uende kule kwenye nchi, lakini bado kule wanawake wa pembezoni wanatakiwa wafikiwe zaidi. Lakini pia huwa tuna maadhimisho ya siku ya wanawake waliopo kwenye Yes, waishio vijijini.
Maisha vijijini.
Ile siku bado haijabebwa sana na haifahamiki kabisa, na hata sisi kusema kweli nikiri, hata sisi wanawake ambao tunafanya masuala ya jinsia hatujaibeba sana hiyo ajenda.
Na haifahamiki kabisa.
Kwa hiyo bado ile siku ikibebwa sana kama hii siku ya wanawake ya kawaida, nafikiri pia hata wanawake huko watafikiwa zaidi.
Tumalize na hili, namna gani ya kuvunja sasa hii mifumo dume, minyororo kandamizi ambayo imemfunga mwanamke, sababu unaweza kukuta labda kuna mgogoro ndani ya familia.
Ndio.
Mwanamke yule anarudi labda kwa mama nyumbani kwa wazazi, lakini mama ndo anambia vumilia, ndio ndoa hiyo, utafanyaje? Vumilia, rudi kwa mumeo. Tunafanyaje tuvunje hii? Mwisho wa siku tunasikia huyo ndo kauliwa, kafanyaje?
Kitchen party. Mimi bwana, I'm against kitchen party. Yaani sikatai kitchen party, lakini imani yangu ni moja. Mimi nikifikia mpaka stage naingia kwenye ndoa, nina vitu navifahamu maana naingia kwenye ndoa. Kwa ukiingia kwenye kitchen party, kama hutoniambia elimu ya jinsia mle kwenye vile kitchen party, umsaidii huyu mwanamke. Ukiniambia nikavumilia hata nikitukana nikipigwa, hunisaidii.
Karudi kwa mzazi wake, mzazi mama ndio mama.
Ndio mwanzo ulipoanzia, mama aliita watu kwenye kitchen party waongee na huyu binti. Alipewa mafundisho. Kina mama walimtunza pale, walimwambia mimi na miaka 50 ya ndoa, tazama mambo mengi babako amenifanyia. Hiyo sio lugha ya kuambia mabinti zetu. Nakubali kuna masuala yale ya ndani ya kimwanamke ya kikike, mfunde binti, na hiyo nafasi huwa inatokea, lakini elimu ya ujinsia kwenye kitchen party nayo ipelekwe, tuambiwe ukweli. Ukipigwa kofi leo, kesho ukimwachia kupiga tena, impact yake ikiendelea ni hii. Hatusemi onyeshe mabavu, lakini kuwe kuna njia, kuna maelezo ambayo tunawaambia mabinti zetu kwenye kitchen, inaanzia kwenye kitchen party kabla hujaingia kwenye ndoa, elimu fulani. Lakini pia mzazi, unajua wazazi wana ndoa za zamani kweli wazazi wetu wamevumilia. Na sasa mimi sikumbuki kumwona baba yangu akimfanyia ukatili mama yangu to the extent ambao ukatili unaofanyika sasa hivi kwenye ndoa zetu. Inawezekana mama kweli alikuwa asemi, lakini mjengee mtoto wako ujasiri kwamba ndio, kwamba asiruhusu mume kumfanyia madhara haya. Lakini pia hatusemi kama yakitokea ndoa ivunjike. Kuna jinsi ya jamii zetu tulikuwa tunasuluhisha zamani zakafanyika hivyo, lakini usuluhisho ukifikia ufanyike kwenye tukiona haijafikia extreme. Kama mama kila siku mtoto anapigwa ndani ya ndoa, anatukanwa, anateswa, mtu anarudi kwako amepigwa mpaka jicho limevilia damu, unamwambia arudi avumilie.
Kuna mambo ya kuwaambia mabinti zetu. Kwa hiyo suluhisho la kwanza ni hilo. Nini tunawaambia watoto wetu kabla hawajaingia kwenye ndoa? Nini tunawaelekeza mabinti zetu? Je, wale zamani mama zetu ndivyo mabibi zetu waliwaambia mama zetu kwamba ukae huko upigwe mpaka ufe huko ndani? Hapana. Lakini pia sidhani kama hiyo ni sababu. Swala kubwa ni uchumi. Uchumi na jamii itanionaje? Leo natoka hapa naenda kuanza upya, narudi kwa mama yangu, ile kitchen party, ma millions of money mama aliweka pale, jamii itanionaje? Mama yangu itakuwaje? Ukoo utanisema. Perception ya jamii kwa huyu mwanamke ambaye amenyanyaswa kwenye ndoa anatoka, hiyo ni changamoto kubwa. Lakini kingine anaanza uchumi itakuwaje?
Akaanze moja.
Nitaanza moja, nitaishi vipi? Maisha yatakuwaje? Hawa watoto itakuwaje? Hiyo ni la pili. Lakini la mwisho, watoto. Unajua wazazi wakitengana, madhara kubwa yanatokea kwa mtoto. Na mama ni mtu mmoja ambaye anaathirika sana na watoto wake wakipata haya madhara. Kwa hiyo hivyo vitu ni baadhi vinambakisha huyu mwanamke, mwisho wa siku tunasikia ameuawa na hayo mengine.
Basi mimi nikushukuru sana Bi Marcela Lungu kwa kushiriki nasi kwa siku ya leo.
Asante sana.
Natumai kwa mwanamke na hata mwanaume ambaye alikuwa anatufuatilia kuna elimu kubwa sana amepata kwa siku ya leo.
Asante sana. Asante sana.
Karibu sana siku nyingine.
Asante sana.
Mtazamaji wa Star TV, mpaka kufikia hapa kwa sisi Dar es Salaam hatuna la ziada. Mgeni wangu alikuwa Marcela Lungu. Huyu ni mkurugenzi wa taasisi ya Tiba, ni taasisi ambayo inajihusisha na harakati za mwanamke, binti wa kike na hata mwanaume naye hakuwahi kwa kando. Langu jina ni Athumani Mihula. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha kipindi hiki tunasema asante sana. Endelea kutazama Star TV. Kwa heri na asubuhi njema.
Asante sana Athmani Mihula kutoka hapo Dar es Salaam. Nasi tunapata nafasi sasa ya kuhitimisha mjadala huu. Kuna huyu hapa anaitwa Gerard Kaswaga kutoka Katavi Kapala Msenga. Kwanza kabisa nimshukuru sana dada yangu kwa ukomavu alionao. Wanawake wengi huwa hawajiamini, wanapenda sana kuwategemea wanaume. Kuna huyu hapa anasema hongera sana mgeni wetu uliyeko Dar es Salaam kwa uchambuzi mzuri. Ni kweli wanawake tumekuwa na mabavu, tumeshindwa kutofautisha maana ya haki na uhalisia wa mwanamke ndani ya ndoa. Asante sana. Kuna huyu hapa anasema wanawake shikamoo, naomba kuuliza harakati za kumkomboa mwanamke zinaendana na ustawi wa jamii, mfano malezi ya mtoto na ustawi wa ndoa? Asante sana. Kuna huyu hapa anasema da, wanaume wanakera jamani, sitamani hata kuwasikia, sijaolewa wala sitamani. Naitwa Roda. Asante Roda, usifikie huko. Raha ya mwanamke ni kuwa na ndoa. Naomba namba ya huyo mdada kama inawezekana, lakini ili nipate ushauri zaidi. Asante. Kikubwa uwe ni mtu salama kwake. Hata hivyo wanawake tunaweza, hata walioolewa wana shida sana. Kwanza hawa hawana amani katika ndoa zao. Wanawake tupige kazi, iga kazi, usiige matumizi. Mama Nasra kutoka Kahama. Asanteni sana Star TV kwa kipindi kizuri. Nihitimishe na huyu ili nami nimalizie kipindi changu. Dada, nakupa hongera sana kwa kutuelimisha. Ni mimi Frank Daudi, niko Ilemela, Mwanza. Asante sana Irene. Sasa kuna swali hapa. Je, huyo dada ameolewa ama ana mchumba na amekuwa akikutana na changamoto zipi katika biashara yake? Karibu.
Sijaelewa swali.
Umeolewa ama una mchumba? Na yote haya mawili, umekuwa ukikutana na changamoto zipi aidha za ushawishi kwa wanaume kwenye biashara yako? Karibu.
Okay. Mimi sijaolewa, lakini kwenye swala la changamoto kwenye biashara, changamoto zipo. Changamoto zipo, lakini mara nyingi hizo changamoto tunapenda kuchukulia kama fursa. Changamoto zipo kwa sababu ukiangalia kwenye upande hata wa marafiki unakuta wasichana wengi ndo sometimes wanakuwa wasumbufu kidogo kwenye kulipa pesa ya bidhaa, lakini wanaume ndo wako faster sana. Yaani wanaheshimu ile biashara, lakini ukiendekeza sana marafiki unakuta wanakushusha chini. Hiyo ni changamoto mojawapo. Lakini pia changamoto nyingine ambayo sichukuli sana kama changamoto ni kuhusu usumbufu upo kwa wanaume upo, na kama tulivyosema mwanzo, ukikuta umeendelea kidogo ndio wenyewe ndo wanakuja wengi kwamba anajua hapa kuna kitu. Hapa
Kwa sababu sasa hivi wanataka boy alibalance.
Hataki azame ziwani wala we hataki uzame. Muwe sawa.
Tuwe sawa. Kwa hiyo mara nyingi changamoto huwa hatupendi kuziongelea kwa sababu muda mwingi tunafanya kama ndo zinakuwa fursa kwetu.
Una mchumba?
Sidhani kama ni mahali sahihi sana pa kuongelea masuala.
Ni utani kidogo kwa sababu tunamzungumzia mwanamke.
Ni kweli.
Lakini pia Irene, tuhitimishe sasa kwamba mwanamke afanye nini sasa ili kesho na kesho kutwa sasa sisi tusiwe tu kwamba mwanamke ni jeshi kubwa, mwanamke tunaweza. Unaweza wapi? Katika kipengele kipi mama? Karibu.
Asante. Kitu kikubwa cha kuwashauri wanawake kikubwa ni kama nilivyosema, ni kujiamini. Kujiamini na kuwa na msimamo, lakini pia kuna shughuli tofauti tofauti unajichanganya na wewe. Unaweza kujichanganya sehemu fulani ukatoka na kitu, ukaenda kuonyesha ubunifu wako sehemu nyingine. Kwa hiyo kikubwa ni msimamo, kujiamini na kuwa na nia na kile kitu ambacho unataka kukifanya na kufocus kwamba unataka ufikie wapi. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kikubwa sana.
Asante sana, nikushukuru sana Irene. Ni mwanachuo, chuo cha wapi?
Mimi ni mwanafunzi wa chuo cha Mtakatifu Agustino Mwanza.
Umebobea katika masomo yapi?
Nimebobea katika masomo ya ustawi wa jamii.
Asante sana, na imani hata wewe umestawi.
Kabisa.
Mtazamaji wa Star TV, asante sana kwa wewe ambao umeungana nasi toka tulivyoanza mjadala huu. Na imani hujawasha TV bure na wala hutaondoka bure. Umepata mengi sana kutoka kwa wageni wetu ambao tumewaalika siku hii ya leo. Kubwa zaidi tulikuwa tunaangazia kuelekea siku ya mwanamke duniani. Mwanamke ambao unatufuatilia, wewe ni jeshi kubwa, wewe ni kiongozi, wewe ni mfano wa kuigwa, lakini jifunze kutumia pesa yako iliyo halali ili ufahamu matumizi yako sahihi. Kipato unachokipata kitumie hivyo hivyo, usiongeze majukumu ambayo ya
Shirika la Gilgal.
Kama ndo kwanza unafungulia runinga yako, hii ni Star TV, hujachelewa sana. Kipindi hewani ni Kamusi ya Mtaa. Kama kawaida, naingia zangu mtaani, nauliza watu wanalielewaje neno na